Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Acha tuamini tuombe. Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, sifa na utukufu ni zako, Mtakatifu wa Israeli. Mungu, tunaomba kwa hii siku yako ya Sabato iliyokupendeza Bwana, uliyotuambia tuiweke takatifu Bwana. Mungu, tumekutana katika kusanyiko tukiwa na wenzetu Bwana kiroho Bwana Tanzania na hata wengine wote Bwana katika sehemu tofauti tofauti, Nairobi pia Bwana, mwendo wa Mbabu mkumbuke Bwana, utakumbuka Abraham Bwana na ushirika uliokuwa Tanzania Mbeya, kumbuka Winfrida, kumbuka wale wote Mungu, kumbuka kila aliye mahali hapa Bwana, kumbuka wale walio pia mbali na sehemu ya hapa Bwana, nenda ukakutane nao Mtakatifu wa Israeli Bwana. Mungu, kila mwenye dhambi Bwana, kila mwenye haki Bwana, nenda ukaweke hofu ndani yake Bwana, na mwisho wa siku Bwana neno lako likapeane wokovu Bwana kwa wale ambao hawajapata wokovu, na kwa wale tayari wameokolewa Bwana, wacha ikapee nguvu Bwana ya kutufanya tuzidi kutembea na kuenenda katika kazi za Yesu Kristo. Mungu, tunaomba ulinzi wako hata tutakapotoka masaa ya saa 8 Bwana, kwenda kueneza neno lako Bwana, kwenda kukaripia Bwana maovu kwa yale ambayo yametendeka, Mtakatifu wa Israeli, kama jinsi wewe haupendi uovu Bwana, upendezwi na dhambi Bwana. Mungu, tunaomba ulinzi wako Bwana, tunaomba nguvu zako Bwana, tunaomba upanga wako Bwana, ukapate kutembea mahali pale. Unasema Bwana, kupitia hukumu zako ndizo wanadamu wataokolewa Bwana. Nenda ukavunje kila ngome Bwana za ibilisi shetani, nenda ukavunje kila kikinywa Bwana ambacho kitaongea kinyume na neno lako na watumishi wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo Bwana. Mungu, nenda ukavunje kila dhambi Bwana, kila kifungo Bwana, nenda ukakivunje Bwana. Kuna mwanadamu anaweza simamisha sauti yako Bwana, lazima injili ihubiriwe Bwana, nenda ukaonekane Bwana. Kuna mwenye mwili anaweza izima sauti yako Bwana, hata mwenye roho Bwana, ikiwemo malaika walioanguka, ibilisi Bwana, hawezi kuzima neno lako Bwana. Mungu, tutie nguvu Bwana, hata wale ambao Bwana hawajaamshwa Bwana kutoka kwa usingizi Bwana wa dhambi, makosa na maasi Bwana, nenda ukawaamshe Bwana katika jina la Yesu Kristo. Nenda ukaongoze somo lako Bwana, livivie Bwana. Sante Mtakatifu wa Israeli. Sante hata kwa msomaji atakayesoma kupitia Roho yako aliye mtakatifu Bwana, nenda ukaonekane. Kwa wanenaji watakaonena Bwana sahihi na hata nje huko Bwana, nenda ukaonekane Bwana. Nenda ukatupatie ujasiri, nenda ukatupatie nguvu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. E Mungu, nenda ukaonekane Bwana. Tumeomba hata tukiamini. Amen. So tufungue kitabu cha tunaangalia ubatizo wa moto. Ubatizo wa moto. Ubatizo wa moto. Tuangalie kitabu cha Yohana. Yohana 3. Yohana 3 mstari wake ni wa 11.
Kitabu ni cha Yohana 3 mstari wake ni wa 11. Yohana 3 mstari wake wa 11. Amin, amin ninakuambia.
Amini, amini nakuambia.
Sisi tunazungumza lile tunalolijua.
Yohana 3:11. Samahani, Mathayo 3:11. Mathayo 3, samahani, Mathayo 3:11. Sawa sawa.
Mathayo 3 mstari wake wa 11.
Naam.
Mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba.
Yohana anasema mimi nawabatiza kwa maji. Yohana anasema mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba.
Lakini nyuma yangu, anakuja yeye, aliye na uwezo, kuliko mimi, ambaye sistahili hata kuvichukua viatu vyake,
lakini nyuma yake anakuja yeye aliye na uwezo kuliko mimi, ambaye sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu.
Yeye ambaye ni Yesu atawabatiza kwa Roho Mtakatifu Na kwa moto.
na kwa moto.
Rejelea tena tafadhali.
Mathayo 3 mstari wa 11.
Mathayo 3 mstari wake ni wa 11.
Mimi ninawabatiza kwa maji.
Yohana anasema mimi nawabatiza kwa maji Kwa ajili ya toba.
kwa ajili ya toba. Lakini nyuma yangu,
lakini nyuma yake
Yeye aliye na uwezo
Anakuja yeye aliye na uwezo kuliko Yohana,
kuliko mimi, ambaye sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
ambaye Yohana hastahili hata kuchukua viatu vya Yesu Kristo, kuvifungua.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu
Yesu atabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
na kwa moto.
So Yohana anasema yeye anabatiza kwa maji, ikileta ishara ya toba, kugeuza mawazo, moyo na kugeuza mwenendo. Lakini Yohana anasema kunaye ambaye anakuja nyuma yake. Kunaye ambaye anakuja nyuma yake mwenye mamlaka zaidi ya Yohana. Yohana anasema anakuja kubatiza na Roho Mtakatifu na anakuja kubatiza na moto. So Yesu amepewa mamlaka. Yesu amepewa mamlaka. Yesu either akubatize kwa Roho Mtakatifu ama Yesu akubatize kwa moto. Hizi ubatizo mbili ni ubatizo ambazo kwa uwezo wa Mungu Yesu Kristo amepewa na Mungu, kama vile Yohana alipewa ubatizo wa toba. So Yesu anabatiza na Roho Mtakatifu na anabatiza pia na moto. So kwa uwezo wa Mungu neno ubatizo inamaanisha kuzamishwa. Kuzamishwa. Yohana anachukua watu kwa uwezo wa Mungu waliotubu, anawazamisha kwa maji, ikiashiria kufa pamoja na Yesu Kristo, akiwainua juu inaashiria kufufuka pamoja na Yesu Kristo. So neno ubatizo inamaanisha kuzamishwa. So Yohana kwa uwezo wa Mungu alikuwa anahubiri watu wageuke kwa njia mbaya. Wale ambao tayari walisikia wakakiri dhambi zao, wakageuka kutoka kwa maovu yao, wakaenda kwa Yohana. Yohana anaangalia matunda ya toba, wamegeuka kweli kutoka kwa maovu wao. Yohana alikuwa anawachukua, anawazamisha katika maji mto Yordani, anawazamisha chini, halafu anawainua juu, ikiashiria kwamba wamekufa pamoja na Kristo, halafu wamefufuka pamoja na Kristo. Sasa anawaambia tendo ambalo lafaa lifanyike laenda kufanyika kwa Yesu Kristo. Muaminini Yesu Kristo, anaenda msalabani kutimiza kile ambacho tayari kimefanywa kama mfano. Sasa lazima muamini Yesu ili ifanyike imani. So hiyo ndio ilikuwa Yohana anafanya. Yohana anasema kwamba Yesu Kristo, tuwe makini. Yohana anasema Yesu Kristo anakuja, lakini Yesu Kristo anabatiza na Roho Mtakatifu, alafu pia anabatiza na moto. So Yesu akibatiza na Roho Mtakatifu inamaanisha Yesu Kristo, injili ikihubiriwa, mwenye dhambi akihukumika, mwenye dhambi akihuzunika, mwenye dhambi akigeuka kwa njia zake mbaya, mwenye dhambi akileta matunda ya toba kwa uwezo wa Mungu, akipokea imani ya kuamini kazi ambayo Yesu Kristo amefanya, dhambi zake zinaondolewa. Yesu anachukua Roho Mtakatifu, anamzamisha ndani ya moyo wa huo mwenye dhambi. Mwenye dhambi anakuwa amezamishwa kwa ndani ya Roho Mtakatifu. Inakuwa kama venye Yohana anabatiza mtu kwa maji. So kubatizwa na Roho Mtakatifu ni Yesu anachukua Roho Mtakatifu anamuingiza ndani ya moyo wa mwanadamu. Mwanadamu anakuwa ame experience, amepitia, amebatizwa na Roho Mtakatifu. Wakati unasikia injili alafu unahuzunika kwa dhambi, unazikiri kwa uwezo wa Mungu, unaendelea kusikiza neno la Mungu, linaendelea kukusafisha, ni maji linakusafisha, linakusafisha. Neno la Mungu ni taa, inaendelea kumulika katika moyo wako. Kila ukisikia neno toba, ukiendelea kusikiza neno la Mungu ni taa, inaendelea kuondoa giza. Giza linaondolewa, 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 linaondolewa. Mungu anakupatia toba, kugeuka completely kwa dhambi zako zote na makosa yako yote. Mungu anakupatia imani kupitia neno, unaamini kazi ya Yesu Kristo. Yesu anakubatiza na Roho Mtakatifu.
Amen.
Alafu unaenda sasa kudhihirisha imani kwa maji mingi. Huo ndio ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na kuna ubatizo wa maji, samani, wa moto. Wa moto ni vipi? Vile vile Yohana anabatiza, anazamisha watu kwa maji. Vile vile Yesu anachukua Roho Mtakatifu, anamzamisha katika moyo wa mwanadamu. Ubatizo wa moto unafikira itakuwa vipi? Yes. Yes, itakuwa kuzamishwa kwa moto. Lazima kuwe na bahari. Lazima kuwe na bahari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima kuwe na bahari, mahali ambako sasa Yohana alikuwa anabatiza kwa maji. Sasa mahali ambako Yesu sasa atabatiza watu kwa bahari, lakini bahari hiyo ni ya moto. Akina nani? Watu ambao hawajapokea Roho Mtakatifu, hawajamwamini Yesu Kristo, hawajatubu dhambi zao, wako na ubatizo wa kubatizwa. So wale wote ambao hawakubatizwa na Yohana, hawakupitia ubatizo wa Yohana, walikejeli Yohana, hawakubatizwa na Yesu kupitia Roho Mtakatifu, Yesu anawangoja awabatize kwa moto, lakini itakuwa sasa kwa ziwa la moto. So nisingoje nibatizwe kwa hili ziwa la moto na Yesu Kristo. Umeelewa? Sote tuangalie ubatizo. Waweza soma 11 alafu some 12 ndio tuelewe zaidi huu moto unaongelewa ni moto aina gani.
Mathayo 3 mstari wa 11. Mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba,
Mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba,
lakini nyuma yangu anakuja yeye aliye na uwezo kuliko mimi,
lakini nyuma yangu, Yohana anasema nyuma yake anakuja yule mwenye uwezo kuliko yeye,
ambaye sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
ambaye hastahili hata kuvichukua viatu vyake.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu
Yesu atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
na kwa moto.
Huu moto kazi yake ni gani? Tunaangalia ubatizo wa moto. Moto kazi yake ni gani? Shuka mstari wa 12 inaeleza moto kazi yake.
Pepeto lake liko mkononi mwake,
Pepeto la Yesu liko mkononi mwake,
naye atasafisha sakafu yake ya kupuria
naye atasafisha sakafu yake ya kupuria
na kuikusanya ngano
na kuikusanya ngano ghalani
ghalani na kuyateketeza makapi kwa moto usiozimika.
na kuyateketeza makapi kwa moto usiozimika. So kazi ya moto ni kufanya nini hapa?
Kuteketeza.
Rejelea tena tafadhali mstari wa 12.
2.
Mathayo 3 mstari wa 12 inasema hivi: ambaye pepeto lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kukusanya ngano yake ghalani, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika.
Yeah, makapi atayateketeza. So huu moto ni moto wa kuteketeza makapi. Tuona kuna vitu viwili, kuna ngano na kuna makapi katika mstari wa 12. Kuna ngano na kuna makapi. So wale ambao hawajamwamini Yesu Kristo, wale ambao hawajaokoka wanafananishwa na makapi. Ambao Yesu anasema, Yohana anasema Yesu haya makapi atayateketeza. Lakini wale ambao wanafananishwa na ngano watawekwa katika ghala, watachukuliwa, watahifadhiwa. Ngano ni wale ambao wamesikiza Injili, wamepata huzuni ya kiungu dhambi zao, wametubu dhambi zao, wamemwamini Yesu, wameokoka. Hao wanafananishwa na ngano, wamebatizwa na Roho Mtakatifu. Ngano ni wale wamesikia Injili na wakabatizwa na Roho Mtakatifu, ni ngano. Yesu amebatiza na Roho Mtakatifu. Alafu maandiko yanasema kuna hili kundi lingine ambalo linafananishwa na makapi. Makapi ambayo Yesu anasema hili analibatiza na moto. Mpaka sasa kuna makundi mawili. Mtu ambaye hajaokoka anatarajia kubatizwa kwa ubatizo wa moto. Mtu ambaye ameokoka tayari amebatizwa kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, anafananishwa na ngano. Huyu atachukuliwa siku ya Yesu akija na malaika zake, atakusanywa aende na Yesu Kristo, wakakae 1000 years millennium na Yesu Kristo kabla hukumu ya mwisho. Lakini hao wengine wote wanaambiwa watakusanywa makapi, watakusanywa, alafu Yesu awabatize kwa moto ambao lazima kuwe na bahari. So mwenye dhambi ambaye anasikiza ujumbe anafaa ajue lazima akutane na ubatizo wa huyu Yesu Kristo, aidha kwa Roho Mtakatifu ama kwa moto. Acha tuangalie ubatizo wa maji ulikuwa unafanyika vipi, alafu tuangalie ubatizo wa Roho Mtakatifu na tuangalie ubatizo wa moto. Ubatizo wa maji tafadhali unaweza soma Mathayo hapo hapo, unaweza kusoma 3 mstari wake ni wa 16, anza 14 ni sawa. Okay, endelea 13.
Mathayo 3 mstari wake wa 13. Kisha Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka mto Yordani ili Yohana ambatize. Lakini Yohana akajitahidi kumzuia akimwambia, mimi ninahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu nikubatize?
So Yesu amekuja kwa Yohana. Yesu amekuja kwa Yohana. Yesu anakuja kwa Yohana ili abatizwe, ili watimize haki yote, Ili dhambi zetu ziwekwe kwa Yesu Kristo. So Yesu anakuja kwa Yohana abatize. Yohana alikuwa anabatiza kwa nini? Endelea tafadhali.
Lakini Yohana akajitahidi kumzuia akimwambia, mimi ninahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu nikubatize?
15,
Lakini Yesu akamjibu, kubali hivi sasa, kwa maana ndivyo itupasavyo kwa njia hii kuitimiza haki yote. Hivyo Yohana akakubali.
16.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Na Yesu alipokwisha kubatizwa,
mara alipotoka ndani ya maji.
yes, mara alipotoka ndani ya maji. So tunaona Yohana akibatiza anamzamisha Yesu Kristo ndani ya maji. So ubatizo inamaanisha Yohana amzamishe Yesu Kristo ndani ya maji ili watimize haki yote, ili dhambi zetu ziwekwe kwa Yesu Kristo. Yesu abatizwe kwa sababu yuko na dhambi. Yesu anabatizwa ili apokezwe dhambi zetu. So Yohana akibatiza Yesu, ubatizo unafanyika kwa maji. So vile vile Yohana venye Mungu akimtumia Yohana anasema mimi nawabatiza kwa maji. Yohana anabatiza kwa maji, anabatiza kwa maji. Kumbe ni watu walikuwa wanaenda kwa Yohana, Yohana anawabatiza, anawazamisha kwa maji, unazamishwa kwa maji. So ule ubatizo ambao tunautarajia kuona kwa Yesu Kristo, ubatizo wa moto, lazima kuwe na mahali kuna moto ambao yako kama maji. Mahali wenye dhambi watazamishwa, mahali makapi yatazamishwa, yachomeke milele na Yesu Kristo. So mpaka hapo kwa uwezo wa Mungu umeelewa kwamba Yohana akisema anabatiza kwa maji, yalikuwa ni maji kweli. Mahali hata Yesu Kristo mwenye akitimiza haki yote, anaweka njia ambayo sisi sote tunafaa tufate. Yesu anazamishwa kwa maji, alafu anainuliwa. Alafu Yohana anasema kunaye ambaye anaitwa Yesu Kristo, ambaye kazi yake sasa itakuwa ni kutuzamisha kwa Roho Mtakatifu na kutuzamisha kwa moto, kutubatiza kwa moto. Umeelewa? So maji ni lazima uzamishwe. Kuko na maji ya moto ambao Yesu Kristo atazamisha wenye dhambi ambao ni makapi. Angalia Ufunuo 21. Ufunuo 21 mstari wa 8.
Kitabu ni cha Ufunuo 21 mstari wake wa 8. Lakini waoga, wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, pamoja na waongo wote,
Lakini waoga, wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, pamoja na waongo wote.
mahali pao
Mungu anasema mahali pa hawa watu
ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
ni katika lile ziwa, ni katika lile ziwa, ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti.
Hii ndiyo mauti ya pili.
Hii ndiyo mauti ya pili. Yohana alibatiza kwa mto Yordani. Yohana alibatiza kwa mto Yordani. Yohana alizamisha watu kwa mto Yordani, watu ambao wamegeuka kutoka kwa njia zao mbaya, watu ambao wametoa matunda ya toba. Yohana aliwazamisha katika mto wa Yordani. Yohana anasema Yesu Kristo anakuja, na Yesu anakuja kufanya ubatizo wa moto. Yaani Mungu mbinguni, Mungu ako na bahari, ako na ziwa la moto. Kuna ziwa, ziwa ni maji. Lakini sasa Mungu anaondoa maji alafu anaweka moto. Kuna kuwa na ziwa, ziwa, ziwa la moto. So vile unaweza ona bahari, Mungu anasema sasa si bahari tu ya maji, sasa ni bahari ya moto. Mahali vile Yohana alikuwa anabatiza wanadamu waliotubu na matunda ya toba yameletwa wazi, anawabatiza akiwainua. Yesu anasema pia yeye Yesu Kristo, Yohana anasema Yesu Kristo kazi yake itakuwa ni kufanya nini? Ni kuzamisha nafsi za wanadamu ambao hawajamwamini Kristo, ambao hawajaokoka, ambao hawajatubu dhambi zao. Yesu anasema atawazamisha katika hilo ziwa. Hiyo ndio ubatizo wa moto. Hiyo ndio ubatizo wa moto. Na si ubatizo wa mara moja. Maandiko anasema ni ubatizo wa milele. Utakuwa unachomeka tu milele. Unachomeka tu milele. Dhamira yako iko hai kabisa, unakumbuka lile neno lilikuwa unahubiriwa. Dhamira inakwambia jamani, siwe ndoto, nishtuke niamke. Lakini too late, Yesu anakubatiza katika hilo ziwa la moto. Milele. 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 Na Yesu lazima atakubatiza, lazima ziwa tayari liko tayari. Ziwa liko tayari sasa.
Basi wenye dhambi pia wako tayari. Niangalie, je, nataka nibatizwe kwa uwezo wa Mungu na ili ziwa la moto, ama kwa uwezo wa Mungu niamke? Kwa uwezo wa Mungu, neno la Mungu likuamshe. Uanze kumtafuta Kristo zaidi na zaidi, uanze kutubu zaidi na zaidi, mpaka kutokuamini ambayo imebaki. Ugeuke uamini ile kazi ambayo Mungu amekufanyia kupitia Yesu Kristo, ili uepuke ubatizo wa moto. So mpaka hapo tumeona moto, tumeona ziwa la moto. Yohana alikuwa anabatiza anazamisha watu kwa maji mto Yordani. Yesu anabatiza watu kwa ziwa la moto, anazamisha watu katika ziwa la moto, moto wa milele, moto ambao hauzimiki. Maandiko yanasema hivi. Na Yesu haendi left, haendi right kwa haya. Yesu atayafanya. Yesu atakufanyia. Yesu atakufanyia. Mtakatifu ambaye pia amewacha njia za Kristo, atembei katika matendo ya Yesu Kristo. Muda si mrefu kama hatatubu, maandiko yanasema atafutwa, naye pia atakuwa katika ubatizo huo wa ziwa la moto. Ni afadhali kwa uwezo wa Mungu nisikie Injili, nipate kubatizwa katika ubatizo wa toba kwa uwezo wa Mungu na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Pendo, utachagua. Utachagua kwa uwezo wa Mungu, kwa uwezo wa neno ambalo unalisikia, utachagua. So mtafute Bwana kama venye hujawahi kumtafuta, kwa sababu Yesu kuna ubatizo unakungoja. Sababu tunaangalia ubatizo wa moto, tuta concentrate sana kwa ubatizo wa moto. Acha tuangalie Yohana. Yohana 1 mstari wa 14. Yesu ndo atabatiza kwa ubatizo wa moto. Samani, Ufunuo. Ufunuo 1. Ufunuo hapo hapo, Ufunuo songa 1 mstari wa 14.
Ufunuo 1 mstari wa 14. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu,
Kichwa cha Yesu na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufi,
nyeupe kama theluji,
nyeupe kama theluji.
nayo macho yake
Nayo macho yake, macho ya Yesu, macho ya yule ambaye anaenda kubatiza kwa ziwa la moto, macho ya Yesu karo, macho ya Yesu maithia
yalikuwa kama mwali wa moto.
yalikuwa kama mwali. Macho ya Yesu ni kama mwali ya moto. Yesu anaenda kubatiza kwa moto makapi. So maandiko anasema macho ya Yesu, huyu ambaye anabatiza kwa moto, macho yake ni kama miale ya hiyo moto. Mtu ambaye macho yake ni kama miale ya moto, inamaanisha mtu yuko na hasira. Ni mtakatifu kiasi ya kwamba akiona mwenye dhambi macho yake yanakuwa kama miale ya moto. Hii inaonyesha ile sura ya Yesu Kristo. Hii inaonyesha chuki kamilifu kwa ajili ya dhambi. Hii inaonyesha chuki kamilifu kwa ajili ya makapi wasioamini. Macho ya Yesu anayebatiza kwa moto, macho yake ni kama miale ya moto. So hauko tayari kukutana na Yesu Kristo, hauko tayari kukutana na Yesu Kristo katika ino hali. Hauko tayari. Angalia Ufunuo 19:12.
Kitabu cha Ufunuo 19 mstari wake wa 12.
Waweza kuanza 11.
Ufunuo 19 mstari wa 11. Kisha nikaona mbingu imefunguka,
Kisha nikaona mbingu imefunguka,
na hapo mbele yangu alikuwepo farasi mweupe,
na hapo mbele yangu alikuweko farasi mweupe,
ambaye yeye aliyempanda aliitwa Mwaminifu wa Kweli.
ambaye yeye ambaye alimpanda huu farasi aliitwa Mwaminifu na Kweli.
Yeye huhukumu kwa haki na kufanya vita.
Yeye hukumu. Yesu Kristo anahukumu kwa haki na anafanya vita. Yesu kuna farasi mweupe. Yesu anahukumu kwa haki na anafanya vita. So Yesu akija na farasi mweupe, Yesu anakuja vita. Yesu anakuja vita. Karo, Yesu anakuja kufanya ubatizo wa nini? Ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto. Lakini tunaangalia ubatizo wa moto specifically. Ubatizo wa moto wa kipekee kwa ajili ya wale watu ambao nafsi zao hazijapeanwa kwa Yesu Kristo, zikawekwa katika ghala. So Yesu anakuja na farasi mweupe.
Kufanya nini? Kufanya vita na nani? Na mtu ambaye hajampokea Yesu Kristo. Yesu hajambatiza kwa Roho Mtakatifu. Mtu ambaye anaishi maisha ya mwili. Mtu ambaye Mungu anamwonyesha uovu wake na bado yuko at ease, at ease, yuko katika utaratibu, yuko katika utaratibu. Yesu anakuja na farasi mweupe. Na akija na farasi mweupe, maandiko yanasema haji kwa amani. Kuna ubatizo Yesu anakuja kufanya, ubatizo wa moto kwa makapi. Anakuja kwa vita. Akuwa anakuja kwa vita, macho yake yako vipi? Mstari wa 12.
Macho yake ni kama miali ya moto,
Macho yake Yesu Kristo ni kama miale karo, miale ya moto.
na juu ya kichwa chake kuna taji nyingi.
Na juu ya kichwa chake cha Yesu Kristo kuna taji nyingi.
Ana jina lililoandikwa
Ana jina lililoandikwa
ambalo hakuna mtu yeyote anayelijua
ambalo hakuna mtu yote analijua
isipokuwa yeye mwenyewe.
isipokuwa yeye mwenyewe. Mpaka hapo ni sawa. So hivyo ndo maandiko yanasema uko tayari kukutana na Yesu? Uko tayari Yesu akubatize katika hili ziwa la moto milele? Yesu akuzamishe pale ndani milele. Mungu anataka ujisalimishe kwamba kila kitu ambacho nimewahi kukifanya Mungu ni kiovu mbele zako, nihurumie, nisamehe. Sitaki kukutana na huyu ambaye macho yake ni kama miale ya moto, ambaye uko na farasi mweupe, ambaye anakuja vita. Benjamin anakuja vita Yesu Kristo kwa wenye dhambi. Awazamishe katika ziwa la moto milele. Milele unateketea, milele unateketea. Unateketea, unatamani hiyo ndoto, ukishtuka uko pale pale. Unateketea, unateketea, unateketea. Unakumbuka kila kitu ambacho ulifanya duniani. Kuanzia ukiwa mdogo Benjamin, utakumbuka kila historia. Unaomba Mungu iwe ndoto, unashtuka, lakini bado uko pale pale. Unaendelea kuchomeka milele. Milele. Usifanye mchezo na damu ya Yesu Kristo. Yesu hakuimwaga bure. Yesu atalipiza kisasi kwa watu ambao hawataamini ile damu yake, kwa watu ambao hawatatubu na kugeuka kwa njia mbaya na kutaka kweli kutoka kwa moyo Mungu awabadilishe na kutotaka kuendelea kutosheka, kubaki kuwa mwenye dhambi. Yesu anakuja. Yesu anakuja na Yesu hacheki tena. Ndio maana hata tukiwa nje kwa uwezo wa Mungu, ni Yesu Kristo yuko kule. Hacheki. Yesu hacheki. Ni Yesu Kristo huyo. Ni huyo huyo, abadiliki hata hapa acheki, hata kwa neno lake acheki. Hata akija duniani anakuja kukutana wenye dhambi ambao walipenda dhambi zao, walitosheka kukaa bila kuokolewa, walitosheka. Yesu anakuja na macho ambayo yana miale ya moto, amekasirika. Amekasirika, tayari kubatiza watu kwa swala moto milele. Yesu acheki. Yesu hajui lugha nyingine. Yesu anajua ugeuke kwa dhambi zako akubatize na Roho Mtakatifu, ama ubaki kwa dhambi zako akubatize kwa moto. Na yuko na farasi mweupe, hajui lugha nyingine. Huyo ndio Yesu Kristo. Huyo ndio Yesu Kristo. Bila kupunguza, bila kuongeza. Maandiko yanamueleza Yesu Kristo hivi. So umekaa hapo mahali pa kutosha. Umekaa katika hiyo stage, umemark time ya kutosha karo. Ni mtambo huyu Yesu, huyu Yesu ambaye anakuja na farasi mweupe na macho yake ni miale ya moto. Pia ukisoma Ufunuo 20, ni mbele tu kidogo, Ufunuo 20 unaweza soma mstari wa 11. Mmoja abaki Ufunuo, mmoja abaki Ufunuo 19:11, mengine asome Ufunuo 20 mstari wa 11.
11.
Ya 11 huku, 11 huku.
20 11.
20:11, soma tafadhali.
Kitabu cha Ufunuo 20:11. Kisha nikaona kiti cha enzi
Kisha nikaona kiti cha enzi
Kikubwa cheupe,
Kikubwa. Maandiko yanasema kikubwa cheupe, kikubwa cheupe.
na yeye aketie juu yake.
Na Yesu ambaye anakaa juu yake. Tunajuaje ni Yesu? Kwa Wakorintho wa pili 5 mstari wa 10. Maandiko yanasema Yesu atakalia kiti cha hukumu ili kutuhukumu. Sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Mungu anasema pia amempatia hukumu zote katika Mathayo 5 mstari wa 20, samani, Yohana 5 mstari wa 22. Mungu amechukua hukumu zote akampatia Yesu Kristo. So maandiko anasema kunaye ambaye amekaa katika kiti cha enzi cheupe, ni Yesu Kristo huyo. Kwa Yohana 5 mstari wa 22, hukumu zote Mungu amempatia Yesu Kristo. Kwa Wakorintho wa pili 5 mstari wa 10, inatupasa sisi sote kusimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo ili kuhukumiwa, kila mmoja sawasawa na yale ametenda, mema kwa mabaya. So huyu ambaye amekaa katika hicho kiti cheupe ni Yesu Kristo, tayari kubatiza watu kwa ziwa la moto. Tayari kubatiza watu kwa ziwa la moto. Unaweza rejelea tafadhali?
Kitabu ni cha Ufunuo 20 mstari wake ni wa 11. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake.
Ya nchi na mbingu inakimbia uso wake. Kwa nini? Kwa sababu Yesu anabatiza kwa moto. Ashamaliza sasa kubatiza na Roho Mtakatifu. Sasa watu wabatizwe tena na Roho Mtakatifu. Sasa ni hukumu. Kuna farasi mweupe, Ufunuo 20, Ufunuo 19. Endelea tafadhali.
Na mahali pao hapakuonekana tena.
Asante. Rejelea tena.
Ufunuo 20:11 inasema, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketiye juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana tena.
Rejelea mara ya mwisho.
Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe.
Mpaka hapo ni sawa. Unaweza soma Ufunuo, asante sana. 19:11.
Ufunuo 19 mstari wake wa 11. Kisha nikaona mbingu imefunguka, na hapo mbele yangu alikuwepo farasi mweupe, ambaye yeye aliyempanda aliitwa Mwaminifu wa Kweli, Mwaminifu na Kweli. Yeye hukumu kwa haki na kufanya vita.
Ya, yeye hukumu kwa haki na kufanya vita. Tunaona anakuja na farasi mweupe. Tunaona anakalia kiti cha enzi cheupe. So moment nikiona Yesu anakaa kwa farasi mweupe, nijue inaashiria utakatifu, inaashiria usafi, na tayari anakuja kufanya vita na chochote ambacho ni kichafu. Yesu akikaa katika kiti cha enzi cheupe, inamaanisha anakaa ili kufanya vita na chochote ambacho ni kichafu, chochote ambacho ni keusi. Kubaki mwenye dhambi ni sawa na uweusi, ni sawa na giza mbele za Mungu. Na Yesu anakaa katika farasi mweupe kuonyesha utofauti, utofauti ya venye yeye ni mtakatifu, yeye ni mweupe, hana uhusiano wowote na giza na dhambi. Hii inafaa ikusumbue. Yesu anakuja kivita, macho yake ni miale ya moto, tayari kufanya ubatizo wa moto. Akikalia hichi kiti, anakalia kiti, anafanya vita na kina nani? Na vita vyake ni vipi? Vita vyake ni vya mangumi, mateke. Maandiko anasema anabatiza kwa moto. Kuna ziwa, na Yesu amepewa mamlaka, amepewa nguvu na Mungu na uweza wa kutumbukiza kila mmoja, aidha yuko kwa Uislamu hakumwamini Yesu Kristo na kuishi maisha masafi ndani ya Yesu Kristo, aidha atakuwa kwa Uhindi lakini hakumwamini Yesu Kristo, aidha alikuwa kwa Dini tu ya nje ya Ukristo, lakini hakuwa na ushirika, uhusiano na Yesu Kristo ndani, hakuwa kubatizwa na Roho Mtakatifu. Yesu anasema hao wote atawabatiza katika ziwa la moto. Uko tayari? Nini nakuzuia mpaka sasa hujapokea ubatizo wa Roho Mtakatifu? Nini nakuzuia? Uko mahali hatari kabisa. Uko mahali hatari kabisa na unalala. Kulala ni zoezi, ni zoezi la kufa. Watu wakifa wanalala, wanapoteza fahamu. Saa zingine nafsi yako inatoka, nafsi yako inatoka, inasafiri kidogo. Unapoota nafsi inatoka, alafu inarudi tena. Na kama hujabatizwa na Roho, hujabatizwa na Yesu kupitia Roho Mtakatifu, uko mahali hatarini sana. Ufai hata kulala. Unafaa yani uwe na tamanio la kuendelea kusoma, la kuwa na hofu wakati wote, nikifa itakuwaje? Huyu mwenye farasi mweupe, kiti cheupe, amekuja vita, amekuja hukumu, anakuzamisha kwa ziwa la moto. Mahali fahamu zako zitakuwa very clear, zitaongezwa, zitakuwa upgraded. Acha tuendelee. Ufunuo, naweza kusoma. Ufunuo 20:12, anabatizaje kwa moto? Yesu anabatizaje kwa moto? Weza soma.
Ufunuo 20 mstari wa 12. Nami nikawaona wafu wakubwa na wadogo
Nami nikaona wafu wakubwa na wadogo, huyo ni mimi, huyo ni wewe,
wakiwa wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi,
wakiwa wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi mahali Yesu Kristo amekaa.
na vitabu vikafunguliwa.
Na vitabu hivi ni vitabu, vitabu vingi vikafunguliwa karo, vitabu vikafunguliwa.
Pia kitabu kingine kikafunguliwa
Pia kitabu kingine kikafunguliwa.
ambacho ni kitabu cha uzima.
Tuwe makini na hiki kitabu ambacho ni kitabu cha uzima.
Hao wafu wakahukumiwa
Hao wafu, Mungu akahukumu wafu waliokufa.
sawasawa na matendo yao
Wamekufa akafufuka, akawahukumu sawasawa na kile ambacho amekitenda. David akahukumiwa sawasawa na kile ambacho amekitenda,
kama yalivyoandikwa ndani ya hivyo vitabu.
kama yalivyoandikwa ndani ya hivyo vitabu. Mpaka hapo ni sawa. So tunaona kuna vitabu mahali matendo ya wanadamu yatahukumiwa. Halafu kuna kitabu hapa, kuna kitabu cha,
Mwana kondoo.
soma venye kimeandikwa hapo,
Kitabu cha uzima.
kitabu cha uzima. Elewa hapa tafadhali. Hiki kitabu cha uzima Karo, hiki kitabu cha uzima kimewekwa kando na kimefunguliwa. Sawa? Alafu kuna vitabu vya matendo hapa. Matendo. Mungu anasema mimi na wewe tutasimama mbele ya hivi vitabu vya matendo. Vitabu vifunguliwe. Kama hujawahi kuwa na Yesu Kristo, haujawahi kuwa na matendo ya Yesu Kristo. So wale ambao wako na Kristo wako na matendo ya Yesu Kristo. So wakisimama mbele ya hivi vitabu, matendo yao yakisomwa si yao. Vitabu ni vyao, vitabu vingi vya matendo ni vyao, lakini matendo ni ya Kristo. Walipokoka walipo matendo ya Kristo. So matendo ya Kristo yatasomwa, halafu majina yao yatapatikana katika kitabu cha uzima, ambacho hichi kitabu cha uzima ni kitabu cha Yesu Kristo.
Amen.
Umeelewa? Kitabu ni cha Yesu Kristo. Vitabu ni vyetu vya matendo, lakini wale waliookoka wamepewa matendo ya Yesu Kristo ndani yao. So wako na matendo ya Yesu Kristo kwa vile vitabu vyao, na pia jina lao litapatikana katika kitabu cha Yesu Kristo ambao tunaita uzima.
Amen.
Lakini wale ambao hawajawahi kuokoka, si eti hawataokoka, si eti Mungu hataki waokoke. Mungu anataka waokoke. Mungu anakupenda, anataka uokoke. Mungu anataka yeke matendo ya Yesu ndani yako. Waona? Lakini kama haijafikia mpaka sahihi, Mungu anataka kuonyesha picha halisi. Wale ambao hawajaokoka mpaka kipindi hicho, ama wamekufa wakiwa hawajaokoka, wakisimama mbele ya hivyo vitabu vya matendo na mbele ya kitabu cha uzima ambayo ni kitabu cha Yesu Kristo, tutaangalia watakuwa hawana matendo.
Matendo yao yakisomwa, matendo yao ni kama tambara bovu. Mwenye dhambi tendo lake ni kama tambara bovu. Watakuwa hawana matendo mazuri ya kuwaingiza katika kitabu cha uzima. Matendo yao yakisomwa wenye dhambi, halafu majina yao yakitafutwa kwa kitabu cha uzima, hayatapatikana, wataekwa kwa ziwa la moto. Elewa sasa venye Yesu anakubatiza na anakubatiza kwa ziwa la moto kama mwenye dhambi. Hiki kitabu kinaitwa kitabu cha uzima kwa Ufunuo 20 mstari wa 12. Sawa sawa. So ukisoma, acha tuangalie hicho kitabu tu, alafu tutarudi hapo nyuma. Angalia Ufunuo 21 mstari wake ni wa 27. Hiki kitabu kimetajwa tena. Before usome hapa kwa Ufunuo kimetajwa kitabu cha uzima, alafu ikastop. Sawa? Lakini ukiangalia katika Ufunuo 21:27 tunapata neno lingine la kutuonyesha hiki kitabu ni cha Yesu Kristo. Unaweza kusoma.
Ufunuo 21 mstari wa 27. Lakini kitu kichafu hakitaingia humo kamwe, wala mtu yeyote atendaye mambo ya aibu
Lakini kitu kichafu hakitaingia humo kamwe, wala mtu yoyote atendaye mambo ya aibu,
au ya udanganyifu,
mambo ya aibu Benjamin, ama ya udanganyifu,
bali watakaoingia humo
bali watakaoingia humo ni wale tu Karo David ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
ni wale tu ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo.
Umeelewa? Hiki Karo, hiki kinaitwa kitabu cha uzima, halafu inasema Benjamin cha mwana kondoo. So kitabu cha uzima ni kitabu cha Yesu Kristo.
Amen.
Sawa sawa. So jina lako na langu likikosa katika kitabu cha Yesu Kristo, Yesu anachukua mamlaka kwa sababu jina lako halijapatikana pale. Yesu anakubatiza kwa ziwa la moto. Uona venye Yesu anatubatiza kwa ziwa la moto? Ni jina lako likikosa katika kitabu chake, unabatizwa kwa ziwa la moto. Yesu anakutupa kwa ziwa la moto kwa njia gani? Baada ya kuhukumiwa katika matendo, vitabu vya matendo, alafu kitabu cha uzima cha mwanakondoo cha Yesu pia kinafunguliwa, majina yanatajwa. Jina lako likikosa, ni Yesu kwa kitabu cha uzima amekubatiza kwa ziwa la moto. Unaambiwa jina lako limekosa, mpendwa, nenda kwa ziwa la moto. Jina lako likipatikana, basi Mungu anakupatia uzima wa milele katika Yerusalemu mpya. Hayo ndio yale ngano. Ngano inasanywa, inawekwa kwa ghala, inahifadhiwa milele. Acha turudi Ufunuo sasa 20 mstari wa 12. Nimetambua, umetambua kwamba kitabu cha uzima ni kitabu cha mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo.
Kitabu ni cha Ufunuo 20 mstari wa 12. Nami nikawaona wafu wakubwa na wadogo wakiwa wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi,
Nami nikaona wafu wakubwa na wadogo wakiwa wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi,
na vitabu vikafunguliwa.
na vitabu vikafunguliwa.
Pia kitabu kingine kikafunguliwa
Pia kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni kitabu cha uzima.
ambacho ni kitabu cha uzima. Hao wafu wakahukumiwa sawasawa na matendo yao
Hao wafu wakahukumiwa sawasawa na matendo yao
kama yalivyoandikwa ndani ya hivyo vitabu.
kama yalivyoandikwa ndani ya hivyo vitabu. So inafaa umlilie Mungu kweli kutoka kwa moyo, ili upewe matendo ya Yesu Kristo, ili vitabu vyako vya matendo viandikwe matendo ya Yesu Kristo, ili utakaposomewa matendo yako itakuwa si matendo yako, ni matendo ya Yesu Kristo ndani ya kitabu chako, ili jina lako lipatikane katika kitabu cha uzima. Maana ngapo Mungu aliandika majina kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu. So hiyo ndio tofauti yake. Maana una matendo sahihi. Mstari wa 13
Kitabu cha Ufunuo 20 mstari wa 13.
Ufunuo 20, wasoma kweli.
Ufunuo 20 mstari wa 13. Bahari ikawatoa wafu
Bahari ikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake, nao mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake.
waliokuwamo ndani yake, naye mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Kila mtu akahukumiwa kulingana na yale
Kila mtu akahukumiwa Kulingana na yale aliyoyatenda. Hivyo ndio Mungu anasema. Kila mtu akahukumiwa kulingana na yale aliyoyatenda. Karo, kila mtu akahukumiwa sawasawa na yale aliyoyatenda. Hivyo ndio Mungu anasema. Na kama una Yesu Kristo, hakuna kitu unatenda, ni kiovu unatenda. Ni maovu unatenda. So mpaka sasa hivi vitabu vya wenye dhambi vimejaa maovu. Vimejaa maovu. Na Yesu yuko tayari kuwabatiza wenye dhambi na ubatizo wa moto ambao ni kwa ziwa la moto. Yesu yuko tayari. Yesu yuko tayari. Waweza endelea 14. Ufunuo 20:14.
Ufunuo 20:14. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto.
Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto.
Hii ndio mauti ya pili,
Hii ndiyo mauti ya pili.
yaani hilo ziwa la moto.
Yaani hilo ziwa la moto. So tunaona mauti hapa pia tuwe makini, mauti ni kifo. Joshua, mauti ni kifo. Mauti ni kifo. Mauti ikachukuliwa ikatupwa kwa ziwa la moto. So mauti pia inapokea ubatizo wa moto. Mauti, kifo kinapokea ubatizo wa moto kama. Na kuzimu pia. Kuzimu inapokea ubatizo wa moto. Yesu anabatiza kuzimu katika ziwa la moto. Yesu anabatiza kifo katika ziwa la moto. Mwenye dhambi atakuwa wapi saa hiyo? Mwenye dhambi anajua haya akiwa duniani na bado apate amani. Kuzimu itabatizwa. Karo. Kuzimu itabatizwa. Wacha ingie ndani. Wacha ingie ndani yako Benjamin. Kuzimu mahali ambapo wenye dhambi wa kifo wanapokea, wanakaa kuzimu inawapokea. Mungu anasema kuzimu Yesu Kristo ataibatiza ndani ya ziwa la moto. Kuzimu itazamishwa katika ziwa la moto. Kuzimu itabatizwa. Hey, wenye dhambi watafanywa nini? Kama kuzimu Yesu anaibatiza kwa ziwa la moto, mwenye dhambi anafaa afanye nini akiwa duniani? Unafaa ufanye nini kwa sahihi? Inafaa uamshwe uchemke kweli. Tumesoma Yesu ndo anabatiza kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu na ubatizo wa moto. Na tukaona kuna ziwa linaitwa ziwa la moto. Na kubatizwa inamaanisha kuzamishwa. So maandiko yanasema 14, 14 tafadhali, Ufunuo 20 mstari wa 14.
Ufunuo 20 mstari wa 14. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto.
Mauti na kuzimu zikatupwa, zikatupwa, zikatupwa katika lile ziwa la moto.
Hii ndiyo mauti ya pili,
Hii ndiyo mauti ya pili.
yaani hilo ziwa la moto.
Yaani hilo ziwa la moto. Ukichukua jela, uchukue jela ile ya dio, uichukue uing'oe, alafu iendwe itupwe kwa bahari, itupwe. Itafanya nini? Itazamika chini, si ndio? Itazamika chini. Manake bahari ni kubwa, bahari ni pana. Sawa, tukichukua hii nyumba, hii room, tuing'oe, alafu tuende tuitupe katika bahari, itafanya nini? Itazama, kwa sababu kuna feri, kuna meli kubwa sana zinazama, zinaingia mpaka chini, kama hii meli ambayo ilitengenezwa inaitwa Titanic. Ilizama chini chini kwa vilindi. Mungu anasema katika Ufunuo 20 mstari wa 14 kwamba Jehanamu, kuzimu kutachukuliwa alafu kutatupwa, ambayo ni kazi ya Yesu Kristo kuzamisha nafsi katika ziwa la moto, kubatiza kuzimu. Anaibatiza katika ziwa la moto. Kuzimu inaingia chini, kuzimu inateketea, kuzimu inamezwa, inabatizwa, inashuka chini kwa vilindi vya ziwa la moto, chini kabisa. Mwenye dhambi atakuwa wapi wakati huu? Maandiko hawezi danganya, hawezi vunjika. Bado nimelala, Bado unalala katika moyo ukifikiria haya ambayo Mungu anakueleza. Unaona kuzimu inabatizwa kwa ziwa la moto na Yesu Kristo. Jina lako likikosa jamani, utafanywa nini? Na uko duniani haufai uwe na amani. Maandiko yanasema hakuna amani kwa wenye dhambi. Haufai kuwa na amani. Ukijipata ni mwenye dhambi na uko na amani, wasema maandiko yana uongo, basi uko unapotea zaidi. Hapa ni mwenye dhambi ambao hana amani sahi. Nasikia Yesu anabatiza kuzimu. Sina amani, sina amani, sina amani. Hii ni sawa. Inafaa ukose amani kama mwenye dhambi, lakini ukiwa na amani, wasikia haya na uko na amani, inamaanisha giza lako ni kubwa sana. Giza lako ni kubwa sana, ni nene. Na Mungu anataka kuamshe Karo. Karo, Yohana akibatiza Yesu alimzamisha ndani ya maji. Tumesoma katika Mathayo 3 mstari wa 13 mpaka 17, akamwinua Yesu. Sawa? Yesu anachukua kuzimu, Yesu anachukua kuzimu anaitupa katika ziwa la moto. Vile alibatizwa kwa maji hii. Yesu anachukua kuzimu, anaingiza chini, chini katika vilindi vya ziwa la moto. Hata watakatifu ambao wanatembea njia ambazo hazimpendezi Mungu, Mungu anawaambia watubu haraka sana, wageuke kwa njia mbaya haraka sana kabla hawajafutwa. Na pia wao kama kuzimu inazamishwa, inabatizwa, wao pia wakabatizwa. Wasibatizwe katika hili ziwa la moto. So ni fimbo inachapa kote, ni fimbo inatandika kote, ni msumeno inakata kote kote. So mwenye dhambi kosa amani. Kosa amani kwa uwezo wa Mungu, kwa kile ambacho unakisikia. Kuzimu inabatizwa. Si mchezo. Halafu bado wafanya mzaha, wafanya mzaha na dhambi, wafanya mzaha na wenye dhambi, wafanya mzaha na vitu ambavyo vinaenda kukubatiza milele katika ziwa la moto, wafanya uhusiano wa wana uwepesi, wa wana ulegevu. Haifai hivyo. Haifai hivyo. Hata ukienda nje kule, Mungu anataka vile Yesu Kristo alifanya, watu waone picha halisi ya kwa nini Mungu anachukia dhambi, na uione kwako pia kama mwenye dhambi. Mstari wa 15,
Kitabu cha Ufunuo 20 mstari ni wa 15. Na iwapo mtu yoyote
iwepo mtu yoyote
hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima,
hakuonekana amepatikana, hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima karo,
alitupwa katika lile ziwa la moto.
alitupwa pia. Huyo pia Yesu anasema atambatiza katika lile ziwa la moto. Alitupwa katika lile ziwa la moto. Mtu ambaye hakuonekana jina lake limeandikwa katika kitabu cha uzima. Kitabu cha uzima ni kitabu cha mwana kondoo, ni kitabu cha Yesu Kristo ambapo kuna majina. Kitabu cha mwana kondoo ambapo ndani hapo kuna majina karo, mwana kondoo ako na makondoo. Mwana kondoo ako na kondoo. Na majina ameandika. Yule mtu ambaye jina lake halikupatikana katika kitabu cha mwana kondoo, kitabu cha Yesu Kristo, kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Inamaanisha alibatizwa ubatizo wa moto na Yesu Kristo. Jina lako kukosa kwa kitabu ni kitabu cha nani? Cha Yesu Kristo, na hakuna jina. Sasa hicho kitabu ambaye ni Yesu Kristo anakubatiza kwa ziwa la moto kwa sababu jina lako limekosekana. Jina lako limekosekana. Haufai kuwa na amani kabisa. Haufai. Haufai kuwa na amani. Maanake Yesu yuko, macho yake ni miale ya moto, kitabu chake cha uzima kiko cha mwanakondoo. Ziwa la moto liko tayari kufanya ubatizo wa moto kwa makapi. Niko hapa duniani kama makapi, yafaa nifanye nini? Yafaa nimlilie Mungu, yafaa nikiri uovu wangu, niachane nao, nisilale tena, nijue kuna ziwa linaningoja la moto. Kuzimu na yule imebatizwa na Yesu Kristo. Yesu anabatiza kuzimu ndani ya ziwa la moto. Hata kufanya nini? Jina lako likikosa na langu likikosa, kuzimu haiko kwa kitabu cha Yesu Kristo, haiko kuzimu. Ukifungua kitabu cha Yesu Kristo huoni kuzimu. Kuzimu inatiwa katika ziwa la moto. Maana jina la kuzimu limekosa kwa kitabu cha uzima, kitabu cha mwana kondoo. Ya mauti pia haiko katika kitabu cha Mwana kondoo. Yesu ni ufufuo, Yesu ni uzima wa milele karo. Kila mwanadamu akiwa amezaliwa katika dhambi, amezaliwa katika dhambi, amekufa, huyo mwanadamu anaunganishwa na mauti. So umekufa kwa dhambi sahihi. Ndio maana mauti yakitupwa kwa ziwa la moto, mauti si jina ambalo liko katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Kinawekwa, kinatupwa pia, mauti inatupwa. Mali wenye dhambi waliokufa kwa dhambi zao pia watatupwa pamoja na mauti, pamoja na kuzimu yao. Yafaa umlilie Mungu kutoka kwa vilindi vya moyo wako. Umlilie kama vile hujawahi kumlilia kupitia neno ambalo umelisikia. Ugeuke kwa uovu wote kama vile hujawahi kugeuka kutoka kwa uovu wako maishani yako yote tangu uanze kutubu kwa uwezo wa Mungu. Kuna moto wa milele na watu wanabatizwa huko. Shadrach, umefika umri wa kujua mema na mabaya. Mungu anataka umlilie kutoka kwa moyo, moyo, na ikunyime usingizi. Ukiona jana ninabatizwa katika ziwa la moto, ikunyime usingizi kuona mauti inabatizwa, kwa sababu majina ya mauti haiko katika kitabu cha Yesu Kristo. Nianze kufanya nini? Uanze kukiri. Hivyo ndio Yesu anabatiza watu katika ziwa la moto. Maandiko yanasema kitabu cha mwana kondoo. Acha tuangalie Mathayo. Mathayo 25:31.
Mathayo 25 mstari wa 31. Hapo atakapokuja mwana Adamu
Hapo atakapokuja mwana wa Adamu
katika utukufu wake
katika utukufu wake
na malaika watakatifu
na malaika watakatifu
wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake.
wote pamoja naye. Yesu ataketi katika kiti cha utukufu wake. Yesu ataketi katika kiti chake cha enzi. Endelea.
32. Na mataifa yote watakusanyika mbele zake,
Na mataifa yote yatakusanyika mbele zake. Mataifa yote. Utakuwa hapo, nitakuwa hapo, tutakusanyika mbele zake.
na naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi.
Yesu atawabagua kama vile mchungaji anavyobagua kondoo na mbuzi. Kondoo na mbuzi. Yesu atabagua. Endelea.
33. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume
Yesu atawaweka, angalia hiyo position. Kondoo, Yesu anasema atawaweka mkono wa kuume. Mkono wa kuume ni right hand. Mkono wa kuume ni right hand. So kondoo wanafananishwa na wale ambao majina yao yamepatikana katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Majina yao yamepatikana kwa kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Yesu anasema ataweka mkono wa kuume mbuzi
na mbuzi mkono wake wa kushoto.
na mbuzi mkono wake wa kushoto. So Yesu anasema akishakaa katika kiti cha enzi, vitabu vikifunguliwa na kitabu kingine kikifunguliwa, Yesu anasema atakuwa tu anabagua. Anaweka kundi la mbuzi na kundi la kondoo. Waelewa? So ni rahisi sana kuchagua mwanamume na mwanamke hapa. Mwanamke, mwanamke. Mwanamume, mwanamume. Ni rahisi sana hata kwako. Maandiko yanasema Yesu akiwa amekalia kiti chake cha enzi tayari kubatiza watu na moto, maandiko yanasema Yesu atakuwa tu anabagua. Ukiwekewa mbuzi na kondoo hapa, hauhitaji macho makali ama uangalifu mkali sana uweze kujua kondoo ni yupi na mbuzi ni yupi. Ni rahisi sana. Ni rahisi sana. Yesu anasema makundi ni mawili, mbuzi na kondoo. Kondoo ni wale ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo, ambao wamesikiza sauti ya kondoo, ambao wametubu dhambi zao, ambao wamemwamini mwana kondoo, ambao damu ya mwana kondoo imewaosha. Kondoo Yesu Kristo akawazaa wakaitwa kondoo wa Yesu Kristo. Mbuzi ni wale ambao bado hawajapokea msamaha wa dhambi. Mbuzi ni wale ambao hawajapokea toba. Mbuzi ni wale ambao wamepumzika, wametosheka katika maisha yao ya kila siku, wamekuwa kushoto, kushoto. Huku kushoto wanafanywa nini? Huku kushoto wanafanywa nini? Unaweza soma 41.
Hiyo hiyo unaweza angalia 41, Mathayo 25:41.
Mathayo 25 mstari wa 44.
41.
41.
Asante.
Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto,
Kisha akawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto, hawa ni nani? Mbuzi, mbuzi. Kondoo aliyekuwa kulia, mbuzi wakaekwa kushoto. Maandiko anasema Yesu akawaambia, Yesu yuko tayari kubatiza watu na ziwa la moto. Yesu akawaambia wale walio mkono wa kushoto, mbuzi. Yesu akawaambia mbuzi, wale ambao hawajatubu dhambi zao, hawajamwamini Yesu Kristo. Yesu anawaambia,
ondokeni kwangu
Yesu hawaambii hebu songeni huko. Yesu anawaambia ondoka. Jina ondoka ni jina la ujeuri. Ondoka kwangu. Mtu akikufukuza hivyo utarudi tena hapo kwake. Mtu akikwambia ondoka kwangu, hakukwambia Yesu awambii hebu songeni songe. Yesu anawaambia ondoka kwangu. Hawa ni mbuzi. Ondoka kwangu.
mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele
Mliolaniwa mwende katika moto wa milele. Hivi ndio Yesu anabatiza wenye dhambi kwa ziwa la moto. Nendeni kwa moto wa milele. Yesu anabatiza wenye dhambi Benjamin kwa ziwa la moto, mahali kuzimu imebatizwa. Yesu anabatiza wenye dhambi kwa ziwa la moto
aliyowekewa tayari Ibilisi na malaika zake.
aliyowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Moto uko tayari. Karo, moto uko tayari. Yesu anangoja kufanya ubatizo. Ubatizo. Mbuzi wabatizwe kwa ziwa la moto. Wafikiria nini? Wafikiria nini? Maandiko yanasema ni hatari kuanguka katika mikono ya Yesu Kristo. Ni hatari kuanguka katika mikono ya Mungu, usichukulie wepesi. Ni hatari. Waweza soma Waibrania alafu utarudi hapo katika Mathayo. Waibrania 10. Unaweza soma 30.
Waebrania 10 mstari wa 30,
31 ni sawa.
31. Ni jambo la kutisha
Ni jambo la kutisha, ni jambo la kutisha
kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai.
kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai ni jambo la kutisha. So mbuzi mwenye dhambi mpaka sasa anafaa jue ni jambo la kutisha, Karo, kuanguka katika mikono ya Mungu, kuanguka katika mikono ya yule ambaye Mungu amemchagua kuwa hakimu ambaye ni Yesu Kristo. Kuanguka katika mikono ya Yesu Kristo ni sawa na kuanguka kwa mikono ya babake ambaye ni Mungu. Maandiko yanasema ni jambo la kutisha. Kwa nini ni jambo la kutisha? Unaweza kusoma 27.
Waebrania 27,
Yeah, Waebrania 10:27.
Waebrania 10 mstari wa 27. Bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapigao.
Rejelea tena.
27.
27.
Ufunuo 10 mstari wa 27. Bali
Waibrania sio Funuo. Waibrania.
asante. Waebrania 10 mstari wake wa 27 inasema, bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao waipingao.
Yeah.
Wao waipingao.
Imesema hukumu ya moto. Yeah, hukumu ya moto. So ukisoma 31 ukali wa moto. Sawa. 31 ni jambo la kutisha kuanguka mikononi mwa Mungu. Kwa nini? Maandiko yanasema kwamba Hukumu ya kutisha ni hukumu ya moto. So kuanguka mikononi mwa Mungu ni kuanguka mikononi mwa Yesu Kristo kama mwenye dhambi. Kama mtu ambaye alikuwa duniani Karo, hakuwahi kuamshwa kutoka kwa dhambi zake na kuanza kumtafuta Mungu kupitia toba. Na kama alikuwa katika toba, aliendelea kuchukulia katika wepesi hilo neno la Mungu, kiasi kwamba kufikia imani akafa akaanguka katika mikono ya Mungu, mikono ya Kristo. Halafu Yesu akapewa mamlaka ya kubatiza nafsi yake katika ziwa la moto. Ni jambo la kutisha. Ni jambo la kutisha Karo. Joshua, ni jambo la kutisha kuanguka mikononi mwa Mungu kama mwenye dhambi, kama mtu ambaye pia anatenda maovu. Ameokoka lakini yuko na wepesi, haenendi katika utakatifu na haki na amri za Mungu. Ni jambo la kutisha. Jambo la kutisha. Hivyo ndio Mungu anasema. Maanake Yesu anabatiza na moto. Na moto. Weza rudi Mathayo 25. Waweza soma 32. Waweza soma 33.
Atawaweka kondoo mkononi wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto.
34.
Kisha mfalme atawaambia
Kisha mfalme atawaambia
wale walioko mkono wake wa kuume,
wale walioko mkono wake wa kuume, ambao ni nani wako mkono wa kuume?
kondoo,
Kondoo. Asante.
njooni mliobarikiwa
Njooni mliobarikiwa na Baba yangu,
na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu.
urithini ufalme uliowekewa tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu. So hawa kondoo anaambiwa songeni mkono wa kuume, alafu karibuni muurithi. Yesu habatizi kondoo kwa ziwa la moto, lakini mbuzi anawabatiza kwa ziwa la moto. Kondoo ni wale wameokoka na wanatembea, wanaishi maisha ya utakatifu katika mwenendo wao, wanatembea katika kazi za Yesu Kristo mpaka sasa hivi. Tangu ile siku aliokoka wanaendelea. Wakigafilika wanakiri kweli, wanatubu, wanageuka, wanaendelea kukaa katika njia za Mungu na utakatifu wa Mungu. Hao ndio kondoo Karo. Kondoo zaidi ni akina nani? Angalia Mathayo, samani Yohana 10. Ni akina nani? Uko mahali hapa ni mbuzi. Uko mahali hapa ni kondoo. Uko mahali hapo kwa mitandao pia unasikiza kama mbuzi ama kama kondoo. Mungu anataka kufungue zaidi na zaidi. Kama ni kondoo, uendelee kubaki kondoo. Kama ni mbuzi, uzidi kutaka neema na rehema kutoka kwa Mungu, akupe toba, akupe imani kamilifu ili ufanyike kondoo. Na ndio maana Mungu ameleta neno lake mahali hapa. Anakupenda na anataka kufanye kondoo. Anataka uwe mbuzi ndani yako, alafu aike kondoo ndani yako. Hivyo ndio Mungu anataka kufanya Karo, kupitia msalaba, kupitia kukusulubisha pamoja na kondoo ambaye ni Yesu Kristo. Mwili mtu wa kale aondolewe, mtu mpya aishi. Yesu aishi ndani kama mwana kondoo. Uwe na kondoo ufanyike kondoo. Unaweza angalia mbuzi avuliwe. Unaweza angalia kondoo, unaweza soma tafadhali Yohana 10:27.
Yohana Mtakatifu 10 mstari wa 27. Kondoo wangu waisikia sauti yangu,
Yesu anasema kondoo wangu wanaisikia sauti yake,
nami nawajua,
nami nawajua. Yesu anajua kondoo wake,
nao wanifuata.
nao Benjamin wananifata. Yesu anasema anawajua kondoo wake. Kwa nini? Kondoo wake wanasikia sauti yake. Kondoo wake wanasikia sauti yake. Benjamin.
Yesu anasema hivyo. Yesu anaenda kubatiza kwa moto. Muda hata si mrefu katika maisha haya. Yesu anaenda kubatiza kwa moto. Lakini Yesu anasema kondoo wake ni wale wanasikia sauti yake. Wale ambao wanasikiza, wana utiifu katika Yesu anasema nini? Yesu anatuongoza vipi? Yesu anasema kondoo wake anawajua, anawaita kwa majina yake. Unaamini Yesu anakujua kwa jina lako? Je, unasikiza sauti ya Yesu Kristo kwa kutii kile ambacho Yesu Kristo anakuambia? Hii ndio tabia ya kondoo. Hii ndio tabia ya kondoo. Huenda ni mbuzi, unasema nitafanyikaje kondoo? Mungu nisaidie niwe kondoo. Basi Yesu anakuambia kondoo tabia yao ni hii, wanasikiza sauti yake. So sauti ya Yesu ni nini? Sauti ya Yesu ni nini? Yesu ndio mchungaji. Yesu ndio mchungaji mwema. Yesu anasema yuko na kondoo. Yesu anasema kondoo wake husikiza sauti yake. Je, sauti ya Yesu Kristo ni nini? Ili akubatize, ili aondoe umbuzi ndani yako, aondoe umbuzi, nikijeka kama mwenye dhambi, aondoe umbuzi ndani yangu, auondoe. Alafu aeke ukondoo ndani yangu, aeke ukondoo ndani yako. Anakuambia inaanza na kusikia sauti yake. Usiposikia sauti yake, hata mchungaji akeshe, hata mwalimu akeshe, usiposikia sauti ya Yesu Kristo ambaye ni mchungaji, itakuwa bure. So Mungu anakuita ufungue masikio yako ya kiroho, uwe makini na kile ambacho Yesu Kristo anakuambia. Yesu anasema yeye ndio mchungaji. Yeye ndio yuko na kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Na kondoo wake anawajua kwa sababu majina yao ameandika pale. Rejelea mara ya mwisho 27.
Kondoo wangu waisikie sauti yangu, nami nawajua, nao wananifuata.
Hapo ndio Yesu anasema. So uwe tayari kumsikiza Yesu, uwe tayari kumfuata Yesu Kristo. Uwe tayari kumsikiza Yesu kama vile hujawahi kumsikiza Karo, Benjamin, David, kama vile hujawahi kumsikiza. Mungu anataka umsikize. Mungu akupatie rehema na akupatie ufunuo David na wengine. Yesu anasema kondoo wake wanamsikiza. Alafu anasema kondoo wake wanamfata. Hawafati mambo ya ulimwengu. Wanafata amri za Yesu Kristo. Wanatii amri ya Yesu Kristo ambayo ni amri ya Mungu. So tuangalie Yesu anasemaje. Mathayo 4 mstari wake ni wa 17. Hii ndio sauti unafaa usikize ya Yesu Kristo. Mathayo 4:17.
Mathayo 4 mstari wake ni wa 17. Tokea wakati huo
Tokea wakati huo
Yesu alianza kuhubiri.
Yesu alianza kuhubiri. Yesu anaanza kukuhubiria. Yesu amekuwa akikuhubiria. Maandiko anasema Yesu alipoanza kuhubiri. Huyu mchungaji mwema alipoanza kuhubiri, anasema kondoo asikize sauti yake. Yesu alipoanza kuhubiri.
Ufunuo 4 mstari wa 17.
Mathayo.
Mathayo 4 mstari wa 17.
Mathayo 4:17.
Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu anasema kondoo anasikia sauti yake. So Mungu anataka usikie sauti ya Yesu Kristo. Tubu. Tubuni. Tubuni. Yaani geukeni kutoka kwa makosa yenu yote mlioyatenda. Tubuni. Tupilieni mbali makosa yenu yote mlioyatenda. Hivi ndio Yesu Kristo anasema. Huyu ambaye anabatiza kwa ziwa la moto, anabatiza kwa moto, anakuambia tubu, anakuambia tubu. Anakuambia tubu kabla hujakutana naye akiwa amekaa katika kiti cha enzi, akiwa yuko na farasi mweupe. Anakuambia tubu. Tubu wakati uko na muda sasa hapa duniani. Tubu kutokuamini. Tubu kutokuamini.
Kondoo wake anawajua. Wako vipi? Wanasikiza sauti yake. Wako vipi? Wanamfata, wanafata neno lake, wanafata maisha ambayo Yesu Kristo aliishi. Hao ndio kondoo. Na Mungu yuko tayari kukufanya kondoo. Yesu yuko tayari kukufanya kondoo. Alitumwa tufanye kondoo wake, tuandikwe katika kitabu chake cha uzima cha mwana-kondoo, na tupatie matendo yake ili tuingie mbinguni kupitia matendo yake, ili majina yetu yapatikane katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo kupitia matendo yake aliyotenda. Hii ni neema unapewa, lakini ina sharti. Geuka kwa njia mbaya, geuka katika kutokuamini, geuka kwa maisha machafu, geuka kwa uovu. Hauna nguvu. Yesu anakuambia atakutia nguvu kupitia hilo neno unalisikia. Neno ni maji. Unaposikia hivi linakuosha. Neno ni taa. Unaposikia hivi linaondoa giza, linamulika, uzinzi unatolewa, tamaa wanawake inatolewa, mugokao unatolewa. Neno unapolisikia tayari linakupatia toba, kwa sababu ni taa, linang'ara, linaondoa giza kwa moyo wako. Useme nitabadilika vipi? Tayari ni taa imeanza kumulika. Tayari umeanza kubadilika. Tayari umeanza kutubu tangu uliposikia na ukahuzunika. Tayari toba ilikuwa ishaendelea karo. Yeah, hivyo ndio Yesu anasema. Yesu anasema utubu. Alafu baada ya kutubu ni nini? Unaweza angalia Yohana 1:29. Baada ya kugeuka kwa dhambi zako zote, Yesu anakuambia sasa uamini. Dhambi hizo zote maisha, dhambi hizo zote zako zimewekwa kwa Yesu Kristo. David, kutubu ni kugeuka kwa njia mbaya. Kutubu ni kuiacha njia mbaya. Ezekieli 18:30 inasema nitawahukumu nyumba ya Israeli, kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, yani geukeni kutoka makosa yenu yote. Geukeni kutoka makosa yenu yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Tupilieni mbali makosa yenu yote mliyoyatenda. Tupilieni mbali makosa yenu yote mliyoyatenda, ili mpate moyo mpya na roho mpya. Mbona ufe, e Israeli? So kutubu ni kutupilia mbali. Alafu baada ya kutupilia mbali, Mungu anataka uweke moyo wako, nafsi yako, akili yako, nguvu zako, masikio yako ya kiroho na kimwili kwa ile kazi ambayo Yesu Kristo anakufanyia. Yohana 1:29.
Yohana 1:29. Siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake,
Siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama
akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu
mwana kondoo wa Mungu
aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
aichukuae dhambi ya ulimwengu. Yesu akaiondoa dhambi yako kwa moyo wako. Yesu akaondoa dhambi ambazo umetenda, akaziweka kwa mwili wake kama mwana kondoo. Anakuambia ukiamini dhambi yako itatolewa na jina lako litaandikwa katika kitabu cha mwana-kondoo, lita reflect kitabu cha uzima cha mwana-kondoo. Yesu anasema yeye ndio mwana-kondoo. Yohana anasema mtazame mwana-kondoo sasa. Usitazame maisha yako, usitazame chochote ambacho kinatokana na wewe. Usikitazame. Mungu anakuambia mtazame mwana-kondoo, mali dhambi yako imetolewa, imeng'olewa, ikiwekwa kwa mwana-kondoo ambaye ni Yesu Kristo, ili uunganike na kondoo ambaye ni Yesu Kristo.
Amina.
Amen.
Hivyo ndio maandiko yanasema tazama mwana-kondoo, amini Yesu Kristo na dhambi zako zote, kwa kugeuka na kuziacha na hata kwa kutokuamini. Change your mind katika kutokuamini, your heart na your deeds katika kutokuamini. Weke moyo wako kwa Yesu Kristo.
Amina.
Alafu dhambi iondolewe kwa imani, iende kwa Yesu. Umeelewa? Alafu Mungu aihukumu matendo yako pia machafu. Dhambi nile umerithi kutoka kwa baba anaitwa Adam, Yesu ameing'oa. Matendo yako machafu yale umetenda, matendo ambayo umefanya, hayo inaitwa maovu. Hivyo ndio Mungu anasema katika Isaia 53 mstari wa 6.
Unaweza kusoma tafadhali? Matendo yako machafu, pornografia, chuki, hasira, faraka, uzushi, usda, ulevi, kijito, kwenda kwa waganga, hayo ni maovu. Dhambi tayari ishatolewa. Yesu tayari ashaichukua dhambi yako. Isaia 53 mstari wa 6.
Kitabu cha Isaia 53 mstari wake ni wa 6. Sisi sote kama kondoo tumepotea,
Sisi sote kama kondoo tumepotea.
kila mmoja wetu
Mungu anasema kila mmoja wetu.
amegeukia njia yake mwenyewe,
Kila mmoja wetu inamaanisha kila mtu amepotea. Kila mmoja ametenda dhambi, kila mmoja amepungukiwa na utukufu, kila mmoja amegeukia njia yake mwenyewe.
na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote.
Na Bwana Bwana akachukua maovu yako yote akaweka juu ya Yesu Kristo. Maovu ni yale umetenda. Yale umetenda kwa kufikiria, Mungu akaweka kwa Yesu. Kwa kutenda, Mungu akaweka kwa Yesu. Dhambi ni ile ulipokea kwa Adam, Mungu ameing'oa akakwambia ameweka kwa Yesu. Uamini. Mungu akakupeleka msalabani. Warumi 6 mstari wa 6. Yule mbuzi sasa anatolewa, umbuzi unauawa. Umbuzi unauawa. Yule mtu wa kale anauawa. Yule mwenye dhambi anapelekwa msalabani na Yesu auawe. Mtu wa zamani auawe, David wa zamani auawe. David wa kutokuamini auawe. Mungu amechukua Yesu akamchukua David akamweka pamoja. Mungu amemchukua Karo akamchukua Yesu akamweka pamoja. Mungu amechukua Joshua akachukua Yesu akaunganisha pamoja. Ili Mungu akimuua Yesu anamuua Karo, anamuua David, anamuua Benjamin, anamuua Joshua, anamuua Shadrach. Mungu anatua pamoja na Yesu Kristo pale msalabani ili mbuzi atolewe, auawe. Kila mmoja akizaliwa ni mbuzi. So tunaunganishwa na Yesu. Mbuzi auawe, Mungu achukue kondoo ambaye ni Yesu, amweke ndani yako na ndani yangu, ufanyike kondoo.
Amen.
Yesu aishi. Yeye unaitwa jina lingine. Jina lako liandikwe, li reflect katika kitabu cha uzima. Majina tayari yashaandikwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Benjamin. Hivi ndio Yesu anasema. Hapa ndo tunauawa, mbuzi anatolewa hapa. Mbuzi anauawa hapa. So Mungu anataka ujiachilie huyu mtu wako wa kale, huyu mbuzi wa kale aende msalabani na Yesu auawe, aondolewe. Alafu Yesu aumbwe, na uamini Yesu ameumbwa, na Yesu aumbwe kweli kwa imani, hiyo umeokoka.
Amen.
Amen.
Yeah. Warumi 6:6.
Warumi 6:6. Mkijua neno hili
Mkijua neno hili
ya kuwa utu wetu wa kale
ya kuwa utu wetu wa kale, mpaka hapo, utu wetu wa kale, yule David wa jana, yule Karo wa jana, yule David wa leo kabla sermon, utu wa kale, yule mtu ambaye tulipokea kutoka kwa Adamu, ile dhambi, yale maisha umeishi, huyo mtu wa kale huyo, yule ambaye hajazaliwa mara ya pili, huyu mbuzi, huyu mbuzi.
ulisulubishwa pamoja naye,
Ulisulubishwa. Ulisulubishwa pamoja na Yesu Kristo
ili mwili wa dhambi
ili mwili wa dhambi Benjamin, ili mwili wa dhambi Joshua, ili mwili wa dhambi David, ili mwili wa dhambi Shadrach
ubadilike.
upate kubatilika, yani upate kuharibiwa, upate kuondolewa, upate kuwa destroyed. Yule David wa jana aiko msalabani, asulubiwe, aondoke. Karo wa zamani aiko msalabani, aondoke na matendo yake ya kale. Joshua, Benjamin, Shadrach weko msalabani, David wasulubiwe pamoja na Yesu Kristo. Yesu akifa, Mungu ahesabu Karo amekufa. Yesu akifa, Mungu ahesabu Joshua amekufa. Yesu akifa, Mungu ahesabu David amekufa. David wa kale afe. David ambaye ni mbuzi, Benjamin ambaye ni mbuzi, Mungu hesabu mbuzi nimeiua pamoja na Kristo Yesu. Mstari wa 7.
Bado sijamaliza.
Ianze mwanzo yote tafadhali, mpaka yote.
Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale
Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale
ulisulubishwa pamoja naye,
ulisulubishwa, wewe ulisulubishwa pamoja na Yesu Kristo
ili mwili wa dhambi
ili mwili wa dhambi Upate kubadilika
Ubadilike, tusitumikie dhambi tena.
ili usitumikie dhambi tena. Umeuawa, umesulubiwa, hauko tena. Kwa nini? Ili usitumikie dhambi tena. Ukiwa umekufa, sawa, Karo, umesulubiwa, lazima ufe Karo. Utaishaje tena bila kutumikia dhambi? Waelewa? Angalia, elewa. Maandiko yanasema umekufa. Ukisulubiwa Joshua, ukisulubiwa ilikuwa ni lazima ufe. Mtu ambaye amekufa, anawezaje tena ishi asitumikie tena dhambi? Mtu akifa huwa ameondoka. Si ndio? Ukifa umeondoka. Mbona maandiko yanasema tena uishi lakini usiishi tena maisha ya dhambi? Inamaanisha yule aliyeuawa, elewa Benjamin, yule aliyeuawa na Yesu Kristo, ina maana kuna njia ambayo ataletwa tena hai. Waelewa? Maandiko yanasema nimesulubiwa, umesulubiwa na Yesu. Yesu alipokufa, wewe pia ulikufa. Matendo yako ya kale pia yalikufa. Halafu inasema ili usitende tena dhambi. Ina maana Karo, mtu akifa pamoja na Yesu haishi tena. Atarudiaje tena duniani? Mungu anaenda kuchukua roho ya Yesu. Wagalatia 4 mstari wa 6. Mungu anachukua roho ya Yesu David, anaiweka kwa yule aliyekufa. Pa! Alafu huyu mtu anaamka. Roho Yesu ikipiga anapata uhai, anahuishwa, anaamka tena. Lakini si yeye tena, bali ni Kristo sasa ambaye anaishi ndani yake. Umeelewa? Roho si yake tena, ni roho ya nani iko ndani? Ya Yesu Kristo. Sasa ni roho ya nani inapiga? Ya Yesu Kristo. Roho ya Yesu Kristo inapiga amri za Mungu. Roho ya Yesu Kristo inapiga maisha matakatifu. So roho ya Yesu Kristo inakuwa tena ndani yake. Huyu mtu analetwa tena hai, tena anaishi maisha mbali na dhambi, kwa sababu alipokufa aliondolewa. Akarudi tena aje aishi maisha matakatifu, na kama amekufa, Mungu anachukua roho ya Yesu Kristo anarudisha tena ndani yako kwa imani. Kwa Warumi 6:6 umekufa, hauko tena. Lakini Mungu anasema ili uishi maisha matakatifu wakati umekufa, utaishaje maisha matakatifu? Mungu anachukua roho ya Yesu Kristo wakati umesulubiwa. Iko hivi kwa ubao. Huu ni mfano wa Yesu Kristo. Yesu Kristo. Alafu ni mfano wa wewe na mimi. Hapa tuwe makini. So Mungu anasema amemua Yesu. Yesu dead. Yesu akifa, wewe pia unahesabiwa nini? Kama unaona? Wewe pia unahesabiwa nini? Wewe pia unahesabiwa nini? Sawa. Yesu dead. Wewe pia dead. Matendo yako ya kale, old man, mtu wa kale, matendo machafu yanahesabiwa pia dead. So kila kitu ambacho ni chako, kwa sababu umesulubiwa na Yesu Kristo, Warumi 6:6, Mungu anahesabu everything. Mungu anahesabu Karo wote, David wote, Shadrach wote, Joshua wote, Mungu anahesabu Benjamin wote na sisi sote. Mungu anahesabu huyu mtu amekufa, hayuko tena. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndio Mungu anakuita. Mungu anakuita umekufa pamoja na Kristo, umesulubiwa pamoja na Kristo, hauishi tena. Yesu akizikwa, Yesu akizikwa, maandiko anasema wewe pia umezikwa pamoja naye. Warumi inasema hivyo. Kama vile tulivyounganika na yeye. Waweza soma Warumi 6 chini kidogo hapo, mstari wa 5.
Warumi 6 mstari wa 5. Kwa maana kama mlivyo unganika naye Katika mfano wa mauti yake,
Vile tulivyounganika na yeye hapa kwa mauti. Umeunganika na Yesu kwa mauti Joshua. Umeunganika na Yesu kwa mauti yake. Kama hivi mmeunganika. Ndivyo?
kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake.
Yeah, venye tumeunganika naye katika kufa, maandiko yanasema pia tutaunganika naye katika kufufuka. Ina maana Yesu akizikwa, sisi pia lazima tuwe tumezikwa na nani? Na yeye. Wewe soma mstari wa 3, ili Yesu akitoka, sisi pia tutatoka na yeye. Warumi 6:3.
Warumi 6:3 nasema, amfahamu ya kuwa sisi sote tulibatizwa katika Kristo Yesu,
Hamfahamu kuwa sisi sote tulibatizwa katika Kristo Yesu?
tulibatizwa katika mauti yake,
Tulibatizwa katika mauti yake. 4.
bali tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake.
Tulizikwa karo. Maandiko yanasema pia tumezikwa Yesu akiwa hapa, Yesu. Wewe uko hapa, wewe uko hapa. So vile tulivyokufa naye, maandiko yanasema pia tumezikwa pamoja naye. Rejelea tena 4.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo
Tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo
katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu
katika mauti yake, kusudi penye Kristo alivyofufuka katika wafu
kwa njia ya utukufu wa Baba,
kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo alivyofufuka Yesu,
vivyo hivyo nasi tuenende katika upya wa uzima.
nasi tuenende katika upya wa uzima. So tukazikwa naye. Kuzikwa inamaanisha njia zako, njia zimefanya nini? Zimezikwa. Matendo yako yamefanya nini? Matendo yangu pia. Matendo yako na yangu yamezikwa. Mungu anasema tukiwa ndani ya Kristo karo, mtu akiwa ndani ya Kristo yote yamekuwa mapya, ya kale yamepita. Hivyo ndio Mungu anasema. Ya kale yamepita, ya kale yamezikwa. Njia zako zimezikwa, mawazo yako machafu yamezikwa Benjamin, Joshua, kila njia zako zimezikwa pamoja na Yesu Kristo. Na Mungu anasema ili uamshwe tena usitembee katika mambo machafu. Utamshwaje tena wakati umekufa umezikwa? Ndio tunaangalia Wagalatia sasa 4 mstari wa 6.
Wagalatia 4 mstari wa 6 unasema, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana,
Na kwa kuwa nyinyi mmekuwa wana,
Mungu alimtuma Roho wa mwanawe
Mungu alimtuma Roho wa mwanawe. Roho wa mwanawe ni Roho wa Kristo. Roho wa mwanawe ni Roho wa Kristo. Inamaanisha Mungu alimtuma Roho wa Kristo. Mungu alituma Roho wa Kristo
mioyoni mwenu.
mioyoni mwetu. Mungu anatuma, angalia, Mungu anatuma Roho wa Kristo hapa. Mungu anatuma Roho wa Kristo. Ushauawa ni shauawa. Mbuzi ashaondolewa. Njia zako za kale zishaondolewa, matendo yako ya kale yashaondolewa. Mungu anasema sasa umezikwa pamoja na Yesu Kristo. Matendo yako machafu yangu machafu yamezikwa, yamefunikwa. Mungu anasema anatuma Roho wa Yesu Kristo. Roho wa Yesu Kristo yuko hai. Wakati umekufa umezikwa, Mungu akituma Roho wa Kristo hapa. Sasa Roho wa Kristo anaingia mahali kwako, anaingia katika moyo uliokufa. Moyo uliokufa unafanya nini?
Unauishwa.
Unafuliwa. Roho wa Yesu ametumwa. Roho wa Kristo. Roho wa Kristo. Roho wa Kristo hakuwahi kufa. Yesu akiwa msalabani, maandiko yanasema ni mwili ulibaki hapo msalabani, lakini roho yake ilienda kuzimu. Roho yake ilikuwa hai. Mungu anatuma Roho Yesu Kristo kuzimu kahubiri, alafu anachukua Roho Yesu Kristo anaiambia sasa nenda ukaingie katika moyo wa David, wa Karo, wa Joshua, wa Benjamin, wa Shadrach. Mungu anatuma Roho Yesu Kristo sasa. Roho Yesu Kristo haikufa. Yesu akiwa msalabani roho yake ilikuwa hai. Ilishuka mpaka jehanamu akahubiri Injili. Mungu sasa vile vile alipotuma Roho Yesu Kristo jehanamu kahubiri, Kwa wenye dhambi waliofungwa wanafaa watupwe kwa ziwa la moto. Mungu akatuma Yesu, roho yake ikaenda huko, roho ya Yesu Kristo ilitii, ikaenda jehanamu. So si zaidi Mungu anasema sasa alituma roho ya Yesu Kristo katika moyo wako. Roho ya Yesu Kristo ilitii kwenda jehanamu. Naamini imetii pia kuja kwa moyo wako Karo. Kuja kwa moyo wako, na ndio ubatizo wa Roho Mtakatifu. Wakati Roho ya Yesu Kristo anaingia ndani yako, wakati unaamini umeondolewa dhambi na umeamini umesulubiwa pamoja na Yesu Kristo, mbuzi ametolewa, mbuzi amevuliwa, umezikwa pamoja na Yesu Kristo, maisha yako ya kale yamezikwa, alafu unaamini kwa uwezo wa Mungu kwamba uishi tena, lakini Roho ya Yesu Kristo ndio imekuwa ndani yako na unaamini Mungu ameituma kwani. Mungu akituma Roho ya Yesu Kristo lazima itakuja. Ni wewe uamini hilo andiko kwa uwezo wa Mungu. Ni uamini kile ambacho unasikia. Roho ya Yesu iingie ndani yako. Ndio ubatizo wa Roho. Ndio kazi ya Yesu Kristo. Wakati Roho Mtakatifu anaingia ndani ya moyo wako ni ubatizo wa Roho. So hii ndio injili inayokuokoa. Yesu anasema watakaoamini watapokea Roho Mtakatifu.
Amen.
Utakapoamini nini? Umetubu dhambi, umeamini umeuawa pamoja na Yesu Kristo, mbuzi ametolewa, umezikwa pamoja na Yesu Kristo, mbuzi amefinikwa na matendo yake. Mungu amechukua roho ya Yesu Kristo, roho ya Yesu Kristo ameweka ndani ya moyo wako. Yesu Kristo ni kondoo. Ukifufuka unaitwa kondoo, unafufuliwa pamoja na Yesu Kristo ili uhesabiwe haki. Warumi 4:25. Yesu pia alifufuka. Yesu akifufuka unafufuka na yeye. Kama ulikufa naye, ulizikwa naye, nini inazuia uamini kwamba umefufuka naye kwa kuamini dhambi zako zimelipwa na umefanyika mwenye haki kwa sababu umefufuka pamoja na Yesu Kristo? Warumi 4 mstari wa 25.
Warumi 4.
Warumi 4 mstari wake wa 25. Ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu
Yesu alitolewa kwa ajili ya makosa yako na yangu
na kufufuliwa
na kufufuliwa
ili mpate kuhesabiwa haki.
ili mpate kuhesabiwa haki. Alitolewa kwa ajili ya makosa yetu, akafufuliwa ili tupate kuhesabiwa haki. So unaamini Yesu alifufuliwa ili uhesabiwe haki? Weza soma Biblia ya neno pia.
Warumi 4 mstari wa 25.
Warumi 4:25.
Alitolewa afe kwa ajili ya neno, kwa ajili ya dhambi zetu.
Soma tena.
Warumi 4 mstari wa 25.
Naam.
Alitolewa afe kwa ajili ya dhambi zetu,
Alitolewa afe, alitolewa afe msalabani, alitolewa afe kwa ajili ya dhambi zetu,
naye alifufuliwa
naye alifufuliwa kutoka kwa mauti hapa.
kutoka kwa mauti ili tuhesabiwe haki.
Ili alipofufuliwa ni ili uhesabiwe haki.
Amen.
Umepewa roho ya Yesu Kristo, roho ya Yesu, roho ya Yesu. Alafu kwa sababu amefufuka umehesabiwa haki.
Amen.
Hii kupewa roho ya Yesu Kristo ni ubatizo wa Roho. Mali dhambi imetolewa kwa imani, alafu roho ya Kristo amewekwa ndani yako.
Amen.
Na unaamini huo ndio ufufuo.
Amen.
Unaamini huo ndio ufufuo. Wewe uishi tena, ni roho ya Kristo inaishi sasa. Roho ya Yesu ndio inaishi sasa. Mimi siishi tena, watakatifu hawaishi tena. Roho ya Yesu inaishi ndani yao. Si kwa sababu ni wazuri ama wamefanya kitu, ni kwa sababu kwa uwezo wa Mungu David wamesikia kile ambacho umesikia na hata huenda zaidi ya chenye umekisikia, na Mungu akawapatia neema ya kugeuka kutoka kwa maovu mabaya, kugeuka kutoka kwa njia mbaya, kugeuka kutoka kutokuamini. Mungu akawapatia neema wakaamini, na dhambi ikatolewa, wakabatizwa na Roho Mtakatifu kupitia Kristo Yesu. Kupitia kuamini Injili, Roho Mtakatifu akaingia ndani yao. Kupitia kufa pamoja na Yesu na kuzikwa na hata kufufuka kwa Yesu akahesabiwa haki. Hawajatenda chochote. Ni Yesu ametenda.
Amen.
Si wewe utatenda. Yesu amefufuka, tendo la Yesu kufufuka. Wewe umehesabiwa haki Karo. Wewe umehesabiwa haki David. Umehesabiwa haki Joshua, Shadrach na wengine. Nani ametenda tendo la kufufuka? Ni Yesu Kristo. Nani amehesabiwa haki? Ni mimi na wewe.
Amen.
Amen.
Nani ametenda tendo la kufa? Ni Yesu Kristo.
Nani amehesabiwa utakatifu na haki? Ni mimi na wewe. Yesu anatenda, sisi tuamini kila alichokitenda, uhesabiwe haki, dhambi iondolewe. Roho Mtakatifu Yesu amweke ndani ya moyo wako. Yesu anabatiza kwa Roho Mtakatifu
Amen.
kwa kuiamini Injili.
Amina.
Soma kitabu cha mwisho, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 19, anza mstari wa kwanza na wa pili.
Matendo ya Mitume 19 kuanzia 1. Ikawa Apolo alipokuwa Korintho,
Ikawa Apolo alipokuwa Korintho,
Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu,
Paulo akishapita katika nchi za juu,
akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha.
akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko.
2. Akawauliza,
Akauliza wanafunzi, akawauliza wanafunzi,
je, mlipokea Roho Mtakatifu
je, mulipokea Roho Mtakatifu? Yaani mulibatizwa na Roho Mtakatifu. Yaani Yesu aliwabatiza nyinyi kwa Roho Mtakatifu
mlipoamini?
mulipoamini hii Injili. Ulipoiamini, uliamini dhambi zimeondolewa. Ndio Yesu Kristo mwenye macho yenye miale ya moto, mwenye kitabu cha uzima, mwenye kukaa katika kiti cha enzi cheupe, mwenye kuja na farasi mweupe kuja kufanya vita, amekubatiza na Roho Mtakatifu ulipoamini kile ambacho umekisikia. So watu wanabatizwa na Roho Mtakatifu kwa kile ambacho wamekisikia. David, Yesu alimwaga damu, Yesu alimwaga damu msalabani, Mathayo 26:28, akiniambia akikwambia hii ndiyo damu yake ya agano iliyomwagika kwa wengi, inayomwagika kwa wengi kwa ondoleo la hizi dhambi. Yesu alimwaga damu msalabani ili dhambi zako na zangu ziondolewe. Na agano ni hili, utakapoamini damu ya Yesu Kristo imeondoa dhambi zako, dhambi zako zitaondolewa. Alafu Roho Mtakatifu atakuwa ndani ya moyo wako.
Amen. Amen.
Lazima uamini damu, lazima uamini mauti ya Yesu Kristo ni mauti yako. Lazima uamini Yesu alimwaga damu yake kwa sababu ya dhambi zako, na alipomwaga dhambi zako zimeondolewa. Na alipokufa wewe uliuawa, mbuzi alitolewa, matendo yako ya kale yalitolewa, njia zako zilitolewa. Mungu akakuzika na akakuzika pamoja na Yesu Kristo. Siku ya tatu akachukua roho ya Yesu Kristo, huu ni ubatizo wa Roho, akauweka ndani yako, ukafufuka, ukaamka, ukafufuliwa pamoja na Yesu Kristo. Damu yake ilimwagika, dhambi zako zioshwe. Lazima uamini uingie kwa ile agano, ndio dhambi zitolewe. Dhambi inaoshwa, dhambi inatolewa kwa kuoshwa, dhambi lazima ioshwe, ndio ubatizo wa Roho ufanyike katika moyo wako, na inaoshwa kwa kuamini ile kazi ambayo Yesu amesema. Damu yake ndani yake kuna agano la kwamba yote atakayeamini ile damu, dhambi yake itaondolewa. Hiyo ndio agano. Dhambi lazima ioshwe, dhambi lazima ioshwe, na inaoshwa na damu ya Yesu Kristo. Lazima uiamini, ilimwagika 2000 years ago plus 26. 26 ama 25 plus 26 mpaka sahihi. Bado inasema amini, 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 amini mpaka mwisho wa dunia. Naamini nini? Ilimwagika ili dhambi zako ziondolewe. Dhambi inaondolewa, Roho Mtakatifu anakaa ndani.
Amen.
Ni hivyo. Matendo ya Mitume, watu walibatizwa vipi na Roho Mtakatifu? Ili niepuke ubatizo wa moto. Ili uepuke ubatizo wa moto. Matendo ya Mitume 10 mstari wa 43 na 44.
Matendo ya Mitume 10:43.
43.
Huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi.
Ya, huyo manabii wote humshuhudia kwamba kila amwaminie Yesu Kristo kwa ile kazi ambayo amefanya Atapata ondoleo la dhambi. Dhambi inaondolewa kwa damu. Kila mmoja ambaye ataamini damu ya Yesu Kristo ilimwagika. Kwa Mathayo 26:28. Yesu anasema, "Karo, hii ndio damu yangu, hii ndio damu yangu." Yesu anasema, hii ndio damu yangu ya agano David, imwagikayo kwa ajili ya wengi. Wengi ni wewe. Kwa nini? Upate ondoleo la dhambi.
Amen.
Amen.
Maandiko yanasema hapo kwa Matendo ya Mitume kwamba manabii wote walikuja wakaongea kitu kimoja. Manabii wote walikuja, huyu anatabiri huyu, huyu anatabiri, huyu anatabiri. Utabiri wote wa manabii ulipoletwa pamoja ulipata neno moja, kwamba kila atakayemwamini Yesu Kristo, kila atakayeamini damu ya Yesu Kristo atapata kuondolewa dhambi zake.
Amina. Amina.
Amen.
Hivyo ndio manabii walisema.
Manabii wote walishuhudia juu yake
Manabii wote walishuhudia juu yake
kwamba kila mtu amwaminie
kwamba kila mtu amwaminie Yesu Kristo na damu yake
hupokea msamaha wa dhambi
atapokea msamaha wa dhambi
katika jina lake.
Amina.
katika jina la Yesu Kristo. So weka imani kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Yesu alisema hivyo. Manabii wote waliongea, wakaongea, wakatabiri, wakatabiri. Wote kabisa walitabiri kitu kimoja, kwamba ni lazima wote waamini damu ya Yesu Kristo. Utakapoamini kazi ya damu ya Yesu Kristo, manabii wanasema dhambi yako itaondolewa.
Amen.
Utakapoamini kazi ya damu ya Yesu Kristo, mitume wanasema dhambi yako itaondolewa.
Amen.
Utakapoamini damu ya Yesu Kristo, Yesu anasema dhambi yako itaondolewa. Ni uamini ilimwagika na dhambi zako sasa zimefanya nini?
Amen.
Zimeondolewa kwa damu yake.
Amina.
Mstari wa 44, walipoamini Kornelio na nyumba yake. Kornelio ni kama sisi watu wa mataifa. Walipoamini, Kornelio ni kama wewe, ni kama mimi mtu wa mataifa. Walipoamini damu ya Yesu Kristo, walipoamini habari za manabii, walipoamini habari za mitume kwamba tone la damu ya Yesu Kristo iliondoa, inaondoa, imeondoa na ishaondoa dhambi zako zote. Walibatizwa na nini? Yesu aliwabatiza na nini? 44.
Petro alipokuwa akisema
Petro alipokuwa akisema maneno haya,
maneno haya, Roho Mtakatifu akawashukia wote
Roho Mtakatifu akawashukia wote
waliolisikia lile neno.
waliolisikia lile neno. Yesu akawabatiza na Roho Mtakatifu. Kumbuka Yohana katika Mathayo 3 mstari wa 11. Yohana anasema anawabatiza kwa maji, lakini Yesu Kristo anakuja. Yesu anabatiza kwa Roho Mtakatifu na anabatiza kwa moto. Moto ni ziwa la moto. Roho Mtakatifu ni wakati umesikia Injili, umepata toba, umetubu kutokuamini, umeamini mitume, umeamini manabii wamesema damu ya Yesu Kristo ikimwagika na imemwagika, ishamwagika na inaendelea kumwagika kwa imani, utapata ondoleo la dhambi. Umeamini damu ya Yesu Kristo ilipomwagika, dhambi zako zimeondolewa. Mungu anasema wakati huo Yesu Kristo anakubatiza kwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Dhambi inaondolewa, Roho Mtakatifu anaikuwa ndani.
Amen.
Yesu anakubatiza na Roho Mtakatifu, unakuwa na Roho Mtakatifu. Unaweza kuwa na amani, furaha, upendo, utu wema, kiasi. Kiasi ni self control. Unaweza kuongoza mwili wako kwa uwezo wa maandiko. Hiyo ndio self control. Si kuongoza mwili wako na mawazo yako, unaweza kuongoza mwili wako kwa maandiko. Hiyo ni self control.
Amen.
Na inafanyika hivyo. Kuamini kwa uwezo wa Mungu, dhambi inatolewa. Yesu juu kazi yake ni kukubatiza na Roho Mtakatifu. Na Yesu Kristo yuko haraka sana. Elewa, Yesu Kristo na Mungu wako haraka sana kubatiza watu kwa Roho Mtakatifu zaidi ya kuwabatiza kwa moto.
Amen.
Hata Yesu akiulizwa kupitia maandiko tukiyaona, Yesu anaulizwa. Tukimuuliza Yesu kupitia maandiko utaona tu moyo wa Yesu Kristo. Maandiko yanasema hivyo. Mungu hachelewi kuitimiza ahadi yake ya kumleta Yesu Kristo. Lakini Mungu anafanya nini? Mungu anangoja watu wafikie toba. Na ukifikia toba ndio kuokoka.
Amen.
So Mungu yuko polepole. Mungu yuko polepole kubatiza watu kwa moto. Lakini yuko haraka kubatiza watu kwa Roho Mtakatifu. Mungu anasema sitaki Yesu aje, kwa sababu akija sahihi watu wengi watabatizwa kwa moto. Na Mungu apendezwi na hiyo. Waraka wa Petro wa pili 3 mstari wake ni wa 9. Moyo wa Mungu wapendwa, ni Yesu hataki kukubatiza kwa moto. Anataka kubatize kwa Roho Mtakatifu. Sasa ni wewe uamke, uamshwe, uone tamanio la Yesu.
Pili wa Petro 3 mstari wake wa 9.
Waraka wa pili wa Petro 3 mstari wake wa 9.
Mwenyezi Mungu hakawii kuitimiza ahadi yake,
Mwenyezi Mungu hakawii kuitimiza ahadi yake,
kama watu wengine wanavyokudhania kukawia.
kama vile watu wengine wanavyodhania kukawia.
Badala yake yeye anawavumilia nyinyi,
Badala yake Mungu anawavumilia, anakuvumilia mpaka sasa, anatuvumilia mpaka sasa.
maana hataki mtu yeyote aangamie,
Maana hataki mtu yoyote aangamie katika ubatizo wa moto,
bali kila mtu afikie toba.
bali kila mtu afikie, kila mtu afikie toba.
Mungu hakawii kuitimiza ahadi yake,
Mungu hakawii kuitimiza ahadi yake ya kumletea Yesu Kristo,
kama watu wengine wanavyodhania kukawia.
kama vile watu wengine wanavyodhania kukawia.
Badala yake yeye anawavumilia nyinyi,
Badala yake Mungu anatuvumilia sisi,
maana hataki mtu yeyote aangamie,
maana hataki mtu yoyote aangamie. Kuangamia ni kubatizwa kwa moto na Yesu Kristo. Mungu hataki hilo,
bali kila mtu afikie toba.
bali kila mtu afikie toba. Mstari wa 10 ni nini hiyo Mungu akawii kufanya?
Lakini siku ya Mwenyezi Mungu inakuja kama mwizi.
Lakini siku ya Mwenyezi Mungu inakuja kama mwizi.
Lakini siku ya Mungu inakuja kama mwizi.
Lakini siku ya Mungu inakuja kama mwizi.
Ndipo mbingu zitatoweka kwa kishindo kikuu,
Ndipo mbingu zitatoweka kwa kishindo kikuu,
navyo vitu vya asili vitateketezwa
navyo vitu vya asili vitateketezwa kwa moto,
kwa moto, nayo dunia na kila kitu kilichoko ndani yake kitaunguzwa.
nao dunia na kila kitu kilichoko ndani yake kitaunguzwa. Hii ndio siku Mungu anangoja. Biblia ya Kimombo inasema but the day of the Lord will come as a thief in the night. So inasema the day of the Lord. Lord imeandikwa kwa small, L kubwa alafu hiyo nyingine small. Lord inamaanisha Yesu. Inamaanisha kuja kwa Yesu Kristo kutakuwa kama mwizi kuja usiku. Kuja kwa mwizi usiku ndio kuja kwa Yesu Kristo. So Mungu anasema akawii kumleta Yesu kama mwizi usiku, lakini anangoja, anasubiri ili kila mmoja afikie toba. Na Mungu akisema wafikie toba, inamaanisha wafikie toba ili waokolewe. Huu ndio moyo wa Mungu, ubatizwe na Roho Mtakatifu.
Amen.
So wewe ni uamke, ujue moyo wa Mungu, uamke, tuamke. Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako. Asante kwa neno lako mahali hapa Bwana, nenda ukaamshe wenye dhambi Bwana, katika jina la Yesu Kristo Bwana. Mungu umenena, na naamini kwamba Bwana kuna watu wataenda kupokea toba, msamaha wa dhambi na hata kubatizwa na Roho Mtakatifu Bwana. Tuepushe Bwana na ubatizo wa ziwa la moto, ubatizo wa moto Bwana, maana hiyo ndio kazi ya Yesu Kristo Bwana. Zidi kutushusha chini tukielewa Bwana, tusipopokea ubatizo wa Roho Mtakatifu na wa maji Bwana, tutapokea ubatizo wa ziwa la moto. Tuhurumie Bwana. Mungu, nenda ukaongee na kila aliye mahali hapa. Kwa wenye dhambi Bwana, nenda ukatende, neno lako lisirudi bure Bwana. Tafadhali tunakuomba Bwana, tuhurumie Bwana. Kaokoe nafsi ya David Bwana, kaokoe nafsi ya Karo Bwana, kaokoe nafsi ya Benjamin Bwana, kaokoe nafsi Bwana ya Shadrach Bwana, kaokoe nafsi Bwana ya Joshua Bwana, kaokoe nafsi Bwana ya Lydia pia, kaokoe nafsi ya Moses Bwana, kaokoe nafsi zilizo Tanzania Bwana, katika ushirika ule Africa Repent Mbeya kule Bwana, kaokoe nafsi zingine zote za wale ulio waita Bwana, kaokoe nafsi ya mtoto wa Mwendo wa Mbabu Bwana, kaokoe nafsi Bwana za wote wanaokulilia Bwana kutoka katika mioyo yao Bwana, kaokoe nafsi za watoto wetu ambao hawajazaliwa mara pili, nafsi ya Haman Bwana kaiokoe, nafsi za watoto wetu Bwana wengine wote, Mtakatifu wa Israeli kaonekane Bwana. Mungu kawaamshe Bwana, kalete revival Bwana ya kipekee katika jina la Yesu Kristo Bwana. Tusiwe vile tulivyokuwa Bwana. Asante kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu kwa wale waliokoka. Najua Mungu utazidi kuendelea kutubatiza wale ambao hawajaokoka. Asante kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu kwa wale wameokoka, na naamini Mungu utaenda kuwabatiza wale ambao hawajaokoka na Roho wako aliye Mtakatifu Bwana. Jitukuze Bwana katika jina la Yesu Kristo. Yale hatujaomba, Yesu Kristo uliyekaa mkono wa kuume wa Mungu, utuombee na uzidi kutupatanisha Bwana, maana hiyo ndio kazi unayoifanya. Kwa jina lake Yesu Kristo tumeomba na tukiamini sote tuseme amen. Seme neema. And the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God, the fellowship of the Holy Spirit with us now and forevermore.
Tuseme Baba yetu, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Lead us not into temptation, but deliver us from the evil one. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever.